Promover TV, a home of testimonies.
Ivyo
Ukiangalia Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Danieli,
uravye Bibiliya ingene ivuga, turavye muri Daniyeli,
Danieli neno linasema
muri Daniyeli haravuga
kuna mmoja aliitwa Danieli.
hari uwiswe Daniyeli,
Sijui kama mnaweza kuwa mlipata hizo habari.
murazi izo nkuru,
Kuna mmoja aliitwa Danieli
hari uwiswe Daniyeli,
na kuna mwingine anaitwa Anania
hariyo n'uwiswe Ananiya,
na kuna mwingine akaitwa Mishaeli
hariyo n'uwiswe Mishayeli,
na kuna mwingine akaitwa Azaria.
hariyo n'uwiswe Azariya.
Hayo ni majina yao halisi,
Ayo ni amazina yabo bwite,
majina yao halisi ambayo ndio walikuwa wanaitwa.
amazina yabo bwite ayo niyo babahamagara.
Lakini sikia kilichofanyika, usikie walivyowatendea.
Ariko umva icyabaye, wumve ibyo babakoreye,
Nataka uelewe,
shaka kutahura.
huyu anaitwa Danieli wakampa, yani wanapanga majina ya miungu,
Uyu yitwa Daniyeli bagiye babaha amazina y'ibigirwamana,
halafu wewe unachukua jina la miungu unampanga mwanao.
hanyuma nawe ukaca ufata rya zina ry'ibigirwamana ukaca uriha umwana wawe.
Biblia inasema kwenye sura ya kwanza aya yake aya 7, tutaenda tunasema madondoo.
Bibiliya iravuga igice cya mbere ku murongo w'indwi, turagenda tuvuga bike bike.
Kwenye sura ya 6, kwenye aya 6 sorry, panatuambia palikuwa wa vijana wane wa Yuda,
Aha ku murongo wa gatandatu haratubwira ati nuko muri bo,
wana wa Yuda, ambayo moja ni Danieli, mwingine Hanania, mwingine Mishaeli, mwingine Azaria.
mu bo mu muryango wa Yuda hari Daniyeli, hari Ananiya na Mishayeli na Azariya.
Lakini hii sehemu
Ariko aha hantu hose
wakageuza majina yao.
barabahindurira amazina yabo.
Danieli wakamwita Belshaza.
Daniyeli bahise bamwita Belishaza,
Tuko pamoja? Hanania wakamgeuzia jina wakamwita Shadraka.
Ananiya bamwita Shadrake, Shadraka ni izina ry'ibigirwamana.
Hii Shadraka ni jina la miungu. Mishaeli wakamuita Meshaki.
Mishayeli nawe bamwita Meshaki, Azariya nawe bamwita Abedinego.
Azaria wakamuita Abednego. Ili jina Abednego,
Uyu Abedinego nawe izina Meshake, izina Shadraka, iyi Belteshaza n'amazina y'ibigirwamana.
ili jina Meshaki, ili jina Shadraka, ili jina Belteshaza ni majina ya miungu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Lakini binadamu wanafikiri ni majina ya kimungu,
Ariko abana b'abantu bibaje ngo n'amazina y'Imana, ariko ntabwo ari amazina y'Imana.
lakini sio majina ya kimungu haya. Majina yao halisi ya kimungu ambayo yalieleweka ni Danieli, ni Hanania, ni Mishaeli, ni Azaria.
Amazina yabo ni Daniyeli, ni Ananiya, ni Mishayeli, ni Azariya.
Ukiwapanga majina hayo ni sawa.
Niwabita ayo mazina ni sawa.
Sasa mko mnachukua majina mengine yasiyoeleweka.
Mwebwe muriko murafata amazina adatahuritse,
Unasikia mtu anamuita Frank, huyu anaitwa Frank Phone, sijui nani. Yaani mnaigaiga majina ionekanike mko watu wa kizungu kizungu.
muriko muriga amazina muboneke ko muri abantu b'ikizungu.
Sikiliza, jina lako halitakugeuza Uafrika.
Izina ryawe ntirizotuma, ntirizoguhindura kuba umunyafrika.
Elewa hilo jambo.
Ivyo navyo bitahure, ntirizoguhindura kuba umunyafrika.
Halitakugeuza kuwa Mwafrika. Tuko pamoja? Hata wakuitwe Francois Mitterrand, hautakuwa Mitterrand wa Ufaransa.
Naho bokwita François Mitterrand ntuzoba umufaransa.
Hata wakuite George Bush, hautakuwa George Bush wa Amerika.
Naho bokwita George Bush ntuzoba umuperezida wa Amerika.
Tuko pamoja? Kwa hiyo tusiendi tunachukua vitu ambavyo hatufai kuwa navyo, tunavibana navyo ili kusumbua wachungaji, kuwaombea ili uishi maisha matakatifu, vinakuwa vigumu kwa sababu ya majina.
Ntitugende turafata ibintu kugira ngo tugore abungere babasengere ngo mube ubuzima bwejejwe, bikagora kubw'amazina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tulizungumza pia
Twaravuganye
mwaka jana, tukawaonesha hii Noeli ambao wanasherehekea na wengi wameipambia na wengi wameitengeneza vizuri.
mu mwaka uheze, turabereka ukuntu Noeli bahimbaza n'abandi barayigize
Wameitengeneza ili isadikike,
neza kugira ngo yemegwe.
lakini tulipata haiko kweli.
Twasanze atari twasomye ivyanditswe
Tulisoma maandiko ya kwamba ni sikukuu ya mataifa ya kufungua wafungwa.
Ni umunsi mukuru w'abanyamahanga, w'amahanga wo kubohora ababoshwe.
Kufungulia wafungwa, wala haviingiani na sikukuu ya Bwana.
Kubohora ababoshwe ntivyinjiranye n'umunsi mukuru w'umwami.
Na isitoshi, viko vitu wameenda wanaingiza ingiza
Kandi si ivyo gusa, hari ibintu bagenda binjiza muri ivyo no kubiha agaciro mu gihe
ambavyo na kuvipa thamani ambapo havina thamani. Kama ingelikuwa inatakikanika sikukuu ya Noeli kuheshimika, baba yangu mwenyewe ndo angeanzana nayo.
niyo vyari kuba bikenewe ko umunsi wa Noel uhimbazwa, papa wanje yari kuyikora.
Saliishi miaka 30 na zaidi.
None ntiyabaye imyaka 30 irenze abure basi n'umunsi umwe kugira ngo agire anniversaire yiwe.
Yani akose hata siku moja kusherehekea Noeli yake. Ni kweli alikuwa mdogo, hangeisherekea, haingeingizwa.
Ego yari mutoya ntiyari kuyihimbaza, ariko afise imyaka 30.
Lakini ana miaka 30. Jamani, binadamu wa miaka 30 si mtu mzima huyo?
Mbega umuntu w'imyaka 30 si umuntu akuze?
Sasa alifanya hivyo.
Mbega yarabikoze?
Kwa hiyo twende tunaangalia vitu ambavyo havitusaidii katika safari ya mbingu, tuviache kabisa.
Tugende turaraba ibintu ataco biriko biratumarira mu rugendo ruja mu ijuru, tubireke, bizodufasha.
Vitatusaidia sana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Narudi kusema kwa wale ambao waliona wako likizo,
Ndasubiye kuvuga kuri barya babonye ko bari muri konje,
likizo imeisha.
konje yaheze.
Na kama ndo ulisema mimi nimechoka kumtumikia Bwana
Nimba rero nawe wavuze ati warushe gukorera Uhoraho, ati kandi sinshaka, ntaco, urasengerwa ukabandanya kuba umukristo asanzwe.
na sitaki, itakuwa vizuri unaombewa, unaendelea kuwa Mkristo wa kawaida. Ni bora zaidi.
Ivyo ni vyiza.
Ulikuwa mwimbaji na umeacha, kama ni likizo iliisha,
Wari umuririmbyi ukareka, nimba yari ikonje ryaheze, ibindi uca ubibandanya urabimenya.
mambo mengine utajua mwenyewe. Sasa
Rero
kuna jambo lingine tunakwenda kuona.
hari ikindi tugiye kubona,
Tutasoma kwanza kitabu cha Kutoka, baadaye tutasoma kitabu cha Esther.
turabe muri Kuvayo, hanyuma turaza kuraba muri Esiteri.
Kutoka sura yake ya 12
Kuvayo 12,
na aya yake ya 10, sura ya 12 na sura ya 14. Tutasoma sehemu tatu.
Kuvayo
Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza na ya pili,
12, Kuvayo 12 ku murongo wa mbere n'uwa kabiri,
na Kutoka 12 aya ya 18 na 19,
no Kuvayo aho nyene 12, 18 na 19,
na Kutoka 14
no Kuvayo 14,
aya 11 hadi 14.
11 kugeza 14.
Tutasoma hapo.
Turasomaho
Na Kutoka 12 hiyo hiyo
Kuvayo 12, 18 na 19.
aya 18 na 19. Baadaye
Hanyuma
Kutoka hiyo hiyo sura ya 14 aya ya 11 hadi 14.
Kuvayo 14, 11 kugeza 14.
Kwa baadaye tutasoma kitabu cha Esther.
Turaza kuraba no muri Esiteri.
Tunasoma kwa lugha ya Kiswahili Kutoka sura yake ya 12 aya ya kwanza na Kutoka 12 hiyo hiyo aya yake ya 18 hadi 19. Baadaye Kutoka sura ya 14 aya ya 11 hadi 14. Neno linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Bwana Yesu atusaidie. Mwezi wa kwanza, siku ya mwezi 14, wakati wa jioni, mtakula mkate usiochachwa hata siku ya mwezi 21 jioni, muda wa siku 7. Isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hicho kilichotiwa chachu, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na mkutano wa wana wa Israeli.
Akiwa mwenye kukaa hali ya ugeni au akiwa mtu aliyezaliwa katika nchi. Bwana Yesu atusaidie. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili kutufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akamwambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nani mtanyamaza kimya? Bwana Yesu asifiwe. Acha tuombe kwa mara nyingine. Baba mwenye haki, Baba mtakatifu, Baba wa upendo, Baba wa rehema, Baba wa miujiza, mtakatifu wa takatifu, shujaa mkuu wa kuokoa, kamanda wa vita, tunasema asante kwa neno lako. Mkono wako wa ajabu uwe juu ya kila mmoja aliyopo hapa, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mwenda mbinguni, nataka uelewe kitu.
Umviriza wewe uja mu ijuru, ndashaka kutahura ikintu.
Hapa ni kiingilio,
Aha ni kwinjira gusa,
lakini tuko tunakwenda kitabu cha Esther.
ariko turiko turaraba mu gitabo cya Esther, turiko turashika kwinjira mu gitabo cya Esther igice cya 3, ariko aha niho ni kwinjiriramo gusa.
Tunaenda kwenye kitabu cha Esther sura ya 3. Lakini hapa tunaanza kuingia. Sikia mpendwa, nataka uelewe jambo ambalo Bwana anataka uelewe.
Umviriza mukundwa, shaka kutahura nico Uhoraho agomba kutahura.
Nataka uelewe kile Bwana anataka uelewe.
Shaka kutahura icyo umwami agomba kutahura, kuko n'ibihe biteye ubwoba.
Maana ni nyakati za kutisha na Kristo anakuja kulichukua kanisa lake.
Na Yesu nawe araje gutora ishengero ryiwe.
Walikuwa Misri, ilikuwa mwezi wa 12.
Bari muri Egiputa wari mu kwezi kwa 12.
Mwezi wa 12 Bwana anawabadilishia.
Ukwezi kwa 12 Uhoraho arabahindurira, arababwira tumva ndababwire, uku kwezi kuri mwebwe kuzobabere ukwezi kwa mbere.
Anaambia, sikia niwaambie, huu mwezi kwenu utakuwa mwezi wa kwanza. Ndio mtaanza kuhisabia kwamba ni mwezi wenu wa kwanza,
Niho rero muzotangura guharura yuko ari ukwezi kwanyu kwa mbere, hanyuma mushishikara.
halafu mkiendelea. Bwana aliwataka kuambia wahesabie kwamba ndio mwanzo wa mwezi.
Uhoraho yashatse kubabwira baharure ko ari itanguro ry'ukwezi kubera iki?
Kwa nini? Ili wajue baada ya kufanya miaka 40
Kugira ngo bamenye bamaze kugira imyaka 40 imaze guhera bace binjira i Kanani.
ikiisha wanaingia Kanani. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nataka uelewe kitu.
Shaka kutahura ikintu.
Ukiangalia Biblia,
Witegereje Bibiliya, iminsi 40, imyaka 40, uzogenda ubisanga ahantu henshi,
siku 40, miaka 40, utayapata yako fasi nyingi sana. Yako fasi nyingi.
vyanditswe ahantu henshi.
Siku 21.
Iminsi 21
Yaani hizo ni zina maana yake.
biba bifise isobanuro yavyo.
Kwa hiyo nataka uelewe,
Shaka rero kutahura
Bwana anakaribia kuja.
Uhoraho agiraze, ari hafi kuza, kandi hari ibyo ashaka ko dukora, hari ibyo ashaka ko dukora imbere y'uko aza.
Anakaribia kuja. Na kuna yale anataka tuyafanye. Kuna yale anataka tuyafanye kabla aje. Sikia mwenda mbinguni.
Umva wowe uja mu ijuru.
Anasema Bwana
Aravuze Uhoraho
ya kwamba mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
ati uku kwezi, ati kuzoba itanguro ry'ukwezi kuri mwebwe,
Utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
ati kuzoba ariryo tanguro ry'amezi kuri mwebwe,
Itakuwa ni mwezi wa kwanza wa miaka kwenu.
uzoba ari itanguro ry'ukwezi kuri mwebwe.
Nani ana kalamu na karatasi?
Ninde afise ikaramu ayishire hejuru.
Atie jua tuone.
Bwana wabariki.
Mwami abahe umugisha.
Nafikiri na najua mnajua kuandika na kusoma.
Ndazi ko muzi kwandika.
Sasa andikeni.
Andika rero.
Tuko pamoja? Na ni neema tumepata.
Kandi n'ubuntu twagize.
Mimi kwangu nahesabu ni neema ambayo amenizidi mwakili.
Jewe mbona ko ari ubuntu byadenze ubwenge bwanjye.
Kwa nini hakutuambia na sisi mwezi wa 12 alafu ndio mwanzo wa miezi?
Kubera ko atatubariye ngo twebwe uku kwezi kwa 12 kuba imfura y'amezi, kandi byari kunanira benshi kubifata.
Na hiyo ingeshinda wengi kuyashika. Ingeshinda wengi.
Byari kunanira benshi kubifata.
Lakini tumepata neema ya mwezi huu ni mwanzo wa kuhesabu miezi kwetu.
Ariko twe twaragiriwe ubuntu yuko ukwezi ati ku kwezi kuzobabera imfura y'amezi.
Tuko pamoja? Mwanzo wa kuhesabu miezi kwetu.
Tanguro yo guharura ukwezi.
Ndipo anasema kwa sababu huu ni mwanzo wetu kuhesabu miezi.
Niho rero yavuze ati uku niko kwezi kuzobabera imfura y'amezi.
Ndio anasema kwenye aya yake ya 18 ya hii sura,
Aha ku 18 kuri aha ku 12, ati ukwezi kwa mbere ku munsi wako umunsi ugira 14 ku mugoroba aba ariyo mutangura kurya imitsima itambiwe.
mwezi wa kwanza, siku ya mwezi 14, wakati wa jioni, mtakula mkate usiochachwa. Nani atatuambia chakula kisichochachwa ni kipi?
Mbega ibyo kurya bitambiwe ni iki?
Karibuni, mmoja aje atuambie.
Umwe naze atubwire ibyo kurya bitambiwe
Kwenu nyinyi, hata kwa wageni au kwa mchungaji mtumishi wa Bwana pale, chakula kisiotiwa chachu ni kipi?
no ku bakozi ba Yesu. Mbega ibyo kurya bitambiwe ni ibihe? Karibu.
Hii una haki nayo. Bado ungali Bujumbura.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema chakula kisichotiwa chachu,
Tuvuze ibyo kurya bitambiwe,
chachu ni amira.
ikintu
Yaani tunaposema chachu ni amira.
umwambiro
Wangapi wanaifahamu amira?
ni amira, ni
Ile wanaiweka kwenye maandazi ili yaumuke.
levire rijya bituma bivyimba.
Unaifahamu eh?
Ego.
Kule kwetu wanaita disielo. Disielo au amila.
Ni levire.
Ulikuwa yani ile amila ukiiweka ni umechachusha chakula.
Irya levire uyishizemo uba uri kurambira ivyo kurya.
Kwa hiyo chakula kinakuwa kimechachuka, maana kina uwezo wa
Ivyo kurya bica bivyimba.
yes, kinavimba.
Bica bivyimba.
Yes, hiyo ndo chachu kwa ufupi.
Iyo niwo mwambiro. Umwambiro nuyo.
Amen.
Pamoja mmesikia?
Mumvise?
Jamani, mmesikia?
Mumvise?
Mmesikia?
Ndiyo.
Mmesikia?
Ndiyo.
Barikiwe na Bwana.
Mama bahe umugisha.
Sasa Bwana anasema
Uhoraho rero aravuze
siku ya 14 ya mwezi,
ati ku itariki 14 z'ukwezi,
siku ya 14
itariki 14
hamtakula chakula kilichotiwa chachu
ntimuzorye ibyo kurya vyambiwe
muda wa siku 7
mu misi 7
jioni.
ku mugoroba.
Siku zote hizo 7 wenye wataweza tutakuwepo hapa,
Iyo misi yose 7 abazobishobora tuzoba turi ngaha.
sababu sisijua na sijua Bwana.
Impamvu sindazizi Uhoraho ni wazizi.
Kwa si muda wa siku 7,
Mu misi 7,
muda wa siku 7
mu misi 7
waliyafanya wakifata maagizo ya Bwana,
ivyo barabikoze bakurikira amabwirizwa y'Uhoraho, ariko nabo ntibamenye impamvu, barabikurikiye gusa.
lakini hawakujua sababu. Walifuata tu. Bwana amewaambia msili chakula kilichochachwa,
Uhoraho arabibabwira, ntimurye ivyo kurya vyambiwe,
na hawana sababu na hawajui.
kandi ntibamenye impamvu kandi ntibabimenye.
Lakini kwa sababu ni mambo yako kwenye ulimwengu wa roho,
Ariko kubera ari ibintu biri mu isi y'impwemu, tuzobibona imbere.
utayaona huko mbele. Sikia, wana wa Israeli, Musa anawaambia habari za kutoka Misri.
Umviriza, Abayisiraheli, Mose arababwira inkuru zo kuva muri Egiputa.
Wakiwa bado wako Misri, wanamwambia Musa, Musa, tunakuomba
Bari muri Egiputa barabwira Mose ati Mose turagusavye tureke dusigare ngaha.
tuache tubaki hapa. Raia wanawaambia Musa na Haruni na wengine wazee wa Israeli.
Abantu bose babwira Mose n'abatama b'Abisirayeli.
Mmoja anasimama katikati ya kundi,
Umwe arahagarara hagati mu mugwi
Anasema jamani, mimi nina neno.
Ati bene data, ati jewe mfise ijambo, ati kaze vuga.
Ehe, karibu leta neno. Sasa mimi ninaona kutoka Misri sio jambo jepesi, sio vyepesi.
Ati jewe ndabona kuva muri Egiputa ntabwo ari ibintu vyoroshe, ntabwo vyoroshe kuva muri Egiputa.
Kutoka Misri kuna uzito mkubwa sana.
Ati hariho uburemere bukomeye gose.
Sasa tunavyoona, acha tuendelee kuwatumikia wa Misri
Ariko ivyo tubona, reka dushishikare gukorera Abanyegiputa ahubwo twebwe twogenda.
kuliko sisi kuondoka. Bwana Yesu ambariki mtumishi wa Bwana.
Mwami ahezagire umukozi w'umwami.
Jana sijui kama mlielewa kitu.
Sinzi ko hari icyo mwatahuye.
Yale mapigo 10
Biriya bihano 10 ivy'umwami yakubise Abanyegiputa vyakurikiranye
ambavyo Bwana aliipiga Misri viliendana na aina 10 vile vile vya vifungo ambavyo walikuwa wamefunga wana wa Israeli.
n'ibifungo 10 bari baboshe Abayisiraheli.
Sijui kama mnaelewa hicho kitu.
Sinzi ko mwatahuye.
Je, mlielewa?
Mbega mwaratahuye?
Mlivyosikia jana mlielewa?
Ndiyo. Hari ibisebe
Iliendana na vifungo 10 ambavyo waliwafunga wana wa Israeli wasitokagi Misri, wabaki ni watumwa Misri.
vyajanye n'ibihano 10 bari baboshe Abayisiraheli ngo ntibazove muri Egiputa, basigare gusa arabaja muri Egiputa.
Sasa ilibidi Bwana wa majeshi alete mapigo 10, kila pigo linafungua, kila pigo linaenda linafungua, likienda linafungua, linafungua.
Vyabaye ngombwa umwami nyen'ingabo azana ibihano 10, igihano cyose cyagenda kibohora, kigenda kibohora, kigenda kibohora.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami adufashe.
Leo natizama hata Farao wakati Musa anamwambia, mimi simjui Bwana, kwani Bwana ni nani mpaka mimi niwasikilize?
Naravye na Farao igihe Mose yamubwiye ati jewe sinzi Uhoraho, ati none Uhoraho ninde? Ati kugira jewe nshobore kubumviriza.
Huyo Bwana ni nani?
Ati mbega uwo Uhoraho ninde?
Simjui Bwana mimi.
Ati je sinzi Uhoraho.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Anaonesha wazi hamjui Bwana.
Arerekana gose ko atazi Uhoraho.
Na kwa njia hiyo
Kandi no muri iyo nzira
ilibidi sasa Bwana mwenyewe, maana wamewafunga kwenye vifungo 10,
vyabaye ngombwa ngo Uhoraho ubwiwe, kuko bari barababoshe bababoha ibihetangabo 10, bababoshe babahaye ibihano 10 mu buhinga bw'uburozi kugira ngo ntibazosohoke muri Egiputa.
kwenye vifungo 10, yani katika mambo yao ya kichawi kichawi, ili wasitoki Misri. Na wakawa wameona ni kama wamekaa kama wenye hawana Mungu,
Nabo bari bicaye nk'aho batafise Imana,
maana waliwafunga wakaona ni kweli wamefungika.
kuko bari bababoshe kabisa, baraboneka ko baboshe.
Katika ulimwengu wa roho wa kishetani waliwafunga wakaona wamefungika.
Mu isi y'impwemu bwa Satani bari barababoshe, nabo babona kabisa ko baboshwe.
Sasa wanakuja kusikia waliofungwa tayari, eti Bwana amesema.
Hanyuma abantu baboshwe ngo Uhoraho yavuze, ngo Uhoraho, Uhoraho.
Bwana, Bwana, simjui Bwana.
Ati jewe sinzi Uhoraho,
Ninayo miungu ambayo ninajua imeshawafunga ninyi.
ndafise ibigirwamana nzi ko byamaze kubaboha.
Sa Bwana, Bwana ni nani?
Ati none Uhoraho ninde?
Kwa hiyo ilibidi paje mapigo 10, ili kila pigo linakwenda linafungua katika vile vifungo walivyowafungia.
Byabaye ngombwa haza ibihano 10 kugira ngo igihano cyose kigende kibohora muri biriya, muri kuriya kuntu bari baboshwe.
Sasa kwa sababu walikuwa wamefungwa,
Rero kuko bari baboshwe, kubera bari baboshwe,
Misri walikuwa wamefungwa, wakabidi wamwambie Musa, Musa, hatuko tayari kuondoka,
byabaye ngombwa babwire Mose ati Mose ntitwiteguye kugenda,
tunahitaji afadhali tuende kuwatumikia, tuendelee kuwatumikia wa Misri kuliko kuondoka.
totuma tukorere dushishikare tubakorera Abanyegiputa ahuko twogenda.
Kwa hiyo tuache sisi tubaki, tusiendi.
Reka twebwe tureke twigumira aha ntitugende.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Unajua mtu akitaka kuanguka ndani ya dhambi, panapotokea jambo fulani ndo anapata sababu ya kuanguka kweli kweli.
Iyo umuntu ashaka kugwa mu vyaha, iyo habaye ikintu kanaka, niho aca avuga aronka ibituma agwa.
Sijui kama mnanielewa.
Sinzi ko nahuye.
Mkristo
Umukristo
ambapo unajua kuna wengine ameokoka, anajua ametoka wapi,
hariho abandi yarakijijwe ariko azi aho yavuye, akavuga ati ku kiguzi icyo ari cyo cyose, mu buryo ubwo ari bwo bwose, ntiyiteguye gusubira inyuma, kandi ntiyiteguye gukoshareza Yesu kwibakwe ribi.
anajua kwa gharama yoyote, kwa aina yoyote, hayuko tayari kurudi nyuma na hayuko tayari kumkosea Yesu, labda kwa bahati mbaya. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja?
Ndiyo.
Lakini wako wengine,
Ariko hariyo abandi
yani ni rahisi tu hata kumwacha Yesu ni rahisi.
biroroshe no kureka Yesu.
Nakumbuka siku moja tulikuwa na muhindi mmoja
Ndibuka umunsi umwe twari kumwe n'umuhindi umwe,
anakuja kunipa, alikuwa amekuja kutazama kazi yake, niko namtumikia nyumbani hapo.
yaraje kuraba igikorwa ndiko ndamukorera muhira.
Sasa Anafika, nina Biblia nimeificha, lakini nataka kwenda kanisani.
Ashitse mfise Bibiliya nari nayinyegeje nshaka kuja gusenga, nawe araje kuraba ibikorwa vyiwe.
Na yeye ndo anafika kuangalia. Nikamwambia sikiliza, sina muda, naenda kanisani.
Ndamubwira wumvirize, ati nta mwanya mfise, ndagiye gusenga, ndagiye gusenga.
Naenda kanisani. Nikahesabia ule muda wa kwenda kanisani.
Mparura umwanya wo kuja gusenga, ndashobora kugira iminota 5 7, ego ndaguhaye iminota 5 ndakwereka ibintu vyawe, ariko maze kukwereka wewe nyene uca untwara gusenga.
Kasema ninaweza kufanya dakika 5, 6, 7. Nikamwambia okay, nakupa dakika 5 nikuoneshe vitu vyako, lakini baada ya kukuonesha wewe huyo huyo unanipeleka kanisani. Hakuna shida.
Ati nta kibazo, ati nta kibazo,
Hakuna shida. Sana hakuna shida tena. Hakuna.
ati nta kibazo.
Wakazungumza, nikaingia nikamuonesha.
Ndagenda ndamwereka
Nani kabati ya nguo ndo hii hapa.
akabati k'impuzu ngiki, arakaraba,
Kaiangalia, imekwisha. Yafomeka. Kamuonesha kitanda ndo hichi.
ati igitanda ngiki, araraba, aranezerwa, araba n'akabati kiwe ko kwirabiramo.
Akaangalia, kasema sawa. Akaangalia nani kabati ya kioo ile ya kujitazamia hii ambayo tunaita kwa feze. Alivyoangalia
Aravye
akaona sawa.
ati ego ni sawa, ikiyo ni sawa,
Kioo akasema ni sawa. Naomba utaniongezea na tuvitu hapa. Unajua mama anapenda kutia poda hapo, mafuta mafuta pale pembeni ya kioo.
aturanyongera n'utuntu ngaha, mama azoshira agapudere udufuta aho iruhande y'ikiyo, ntibibagire na ya ntebe yo kwicarirako.
Usisahau na kile kiti cha kukalia wakina mama. Kaambia hakuna shida.
Ati nta kibazo, ego tugende.
Okay, twende sasa. Kachukua kwanza 5,000 akanambia chukua.
Ama 5000 ati wangiriye neza, iyi ni fanta, tugende.
Umenifanyia vitu vizuri, ni soda yako hii. Haya twende. Tukiwa tunakuja njiani, ananiambia sikia nikwambie.
Turiko turaza mu nzira, arambwira tumva ndakubwira, ati je nibaza ko waretse ubuyisilamu mu Buyenzi kuko n'abakene.
Mimi nafikiri uliacha Uislamu wa Buyenzi kwa sababu hawa ni wamaskini. Ni wamaskini.
Ati n'abakene,
Akifikiria nimeokoka kwa kufuata fedha.
nibaza ngo nakijijwe kubera bampa amahera.
Akanambia njoo kule kwetu Warabuni utapata fedha.
Ati ngwino hariya mu Cyarabu, ati uzoronka amafaranga, ati amahera tuzoguha, icyo uzoshaka tuzoguha, ariko wowe ube umuyisilamu mwiza.
Fedha tutakupa. Chochote unataka tutakupa. Lakini uwe Muislamu mzuri huko. Nikamwangalia. Kwa naitwa Nadir.
Ndamwitegereza, ndamubwira ati Nadine, ati jewe nakijijwe saa 8 z'ijoro, nahuye na Yesu Kristo, nimba ari amahera ntabwo ankanga, murazi ayo muhora mumpa.
Nikamwambia Nadir, mimi nimeokoka saa 8 ya usiku. Nakutana na Kristo. Kama ni pesa hazinishtui. Unakumbuka nyinyi mnanipaga ngapi? Kaambia muulize Muhammad.
Ati mubaze Muhamedi wanyu, ati mubaze
Muhammad. Kaambia muulize Muhammad. Begi nani sorry, kabati ndogo ya urefu kama wa mita 1, upana kama wa senti 40.
akabati k'uburebure bw'imetero 1, ubwaguke nka 40,
Alafu yani upana wake na kwenye ubavu wa senti 30.
mu mpande hapima 30, agafuniko karugurutse.
Mfuniko umefunguka nyuma. Ndio nimeweka begi yangu ya vyombo niko kwenda kumtumikia.
Nanje nari nashize ishakoshi y'ibikoresho ngiye kumukorera, ariko aragurisha atabizi.
Yuko anauza hajui. Fedha dola zikamwaika kwa wingi.
Amadolari araseseka ku bwinshi, zisesekera mu ishakoshi.
Zinamwaikia kwenye begi yangu. Ningezoa zile dola nikatia ndani ya begi
Nari guyora ry'amahera nkashira mu ishakoshi, nari kubika nkagenda, kandi ntiyari kubimenya.
na ningeziweka nikaondoka na hangelijua. Lakini sikufanya hivyo kwa sababu fedha ninaijua.
Ariko sinakoze gutyo kubera amahera ndayazi, sinshobora gukangwa n'amafaranga.
Siwezi kutishwa na fedha. Utanipa fedha gani ili nimwache Kristo ambaye nimemuona amenipa amani zaidi ya fedha?
Mbega woma amahera angana gute kugira ndeke Kristo yampaye amahoro arenze amahera?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia hapo hakusema kingine tena.
Biciye aho nta kintu yasubiye kuvuga, acaranzana no ku rusengero, ndasohoka acabandanya n'urugendo, ata kibazo aragenda.
Akanileta mpaka kanisani pale, nikatoka, kaendelea na safari yake bila shida, kaenda zake. Sasa nataka uelewe, wako wengine akikufika kwenye shida ni kama kumshika Yesu, anaweza kuwa hata tayari kumwachilia
Rero shaka kutahura, hariho abandi ashitse mu bibazo ni nkaho gufata Yesu, arashobora kuba ariteguye no kumureka nimba ataza kuronka icyo akeneye, nimba Yesu atamuha icyo akeneye.
kama hatapata kile anachokihitaji, kama Yesu hatampa kile anachokihitaji. Nina siku niko naombea jambo, lakini Kristo amekaa kimya.
Maze iminsi ndiko ndasengera ikintu, ariko Kristo yahoze.
Sasa nataka kukwambia na wewe unaweza ukaomba, akikaa kimya Kristo na wewe kaa kimya.
Shaka ndakubwire na wewe urashobora gusenga, niyahora Kristo na wewe hora.
Tuko pamoja?
Ndiyo avuze umviriza, ahoze nawe hora.
Akisema sikia, akikaa kimya kaa kimya. Tunaanza mwanzo wa miezi ya kwenda kwetu mbinguni.
Dutanguye itanguro y'ukwezi yo kuja iwacu mu ijuru.
Tuko pamoja? Hatujui tutafanya miezi mingapi duniani.
Ntituzi tuzogira amezi angahe mu isi, Ntitubizi, ariko ni itanguriro ry'ukwezi.
Hatujui, lakini ni mwanzo wa miezi. Ndugu zangu, kwa sababu walimwambia Musa, sasa wanakwenda, wanafika njiani, tatizo dogo tu wanamwambia Musa, je, ni kwa sababu Misri hakuna makaburi yangetuenea sisi wote kutuzika, ndio maana unatuleta kuja kutuuia jangwani?
Bene data, kubera babariye Mose ati none baragiye bashitse mu nzira, akabazo gato gusa barabwira Mose ati mbega, ati nuko muri Egiputa atamva zari zihari ibyari kudukwira twese bakaduhamba, nico gituma watuzanye kuza kuduhonera mu bugaragwa.
Si hili ndio neno tulikuambia tuko Misri?
Ati ibi nivyo twakubariye tukiri muri Egiputa, twarabikubwiye turi muri Egiputa.
Tulikuambia tuko Misri, tuache tuwatumikie wa Misri kuliko kuja kufia jangwani.
Ati reka tubakorere Abanyegiputa aho uko toza gupfira mu bugaragwa.
Sasa haukusikia.
Ariko ntiwavyumvise, ntiwavyumvise.
Haukusikia. Tulikuonesha ni afadhali tu watumishi wao.
Twakweretse twotuma tuba abakozi babo.
Kuna Wakristo ambao wanaona ni afadhali kabla hajaokoka.
Hariyo abakristo babona ati vyopfuma atarakizwa, ati jewe ntarakizwa nari meze ukuntu, kandi ivyo nanje vyaranshikiye, ariko ndashima kubera umwami yaramfatiriye,
Sasa mimi kabla sijaokoka nilikuwa hivi na hivi, na hayo yalinifika na mimi, lakini nashukuru kwa sababu Bwana alinishikilia. Maana nilipita kwenye vizito mpaka nauliza mwalimu, nauliza, je, waliookoka wote wanakutanaga na shida kama hizi?
kuko naciye mu bintu biremereye, kugeza aho nabajije mwarimu wanje ati mbega abakijijwe bose bahura n'ibibazo nk'ibi?
Kumbe hizo zinakutana na Wakristo wote, na wewe kama haujakutana nayo, jua utakutana nayo.
Kumbe ivyo bibazo bihura n'abakristo bose, nawe nutarahura navyo menya ko uzohura navyo.
Lakini njia yako wewe sio ndio yangu, yangu mimi sio ndio ya ule mwingine.
Ariko inzira yawe wewe siyo nzira yanje, jewe inzira yanje siyo nzira yuriya.
Tuko pamoja?
Ndiyo wewe kumbure biciye mu bibazo vyawe
Wewe yamkini kupitia matatizo yako utakosa kazi,
urabura akazi, iyo niyo geragezwa ryawe.
ndio yako hayo. Lakini mimi yangu hayakuwa ya kukosa kazi,
Jewe ivyanje ntivyari vyo kubura akazi, yari yo kwankwa, kwirukanwa, kugarirwa ikintu cyose, sinashobora gukora iki canke kiriya, nari nugarijwe impande zose, sinashobora gukora ikintu na kimwe, nari nugarijwe vyose.
ilikuwa ni ya kukataliwa, kufukuzwa, kufungiwa kila kitu. Siwezi kufanya hili wala lile, nilifungiwa njia zote, nikazungukwa, siwezi kufanya chochote, nilifungiwa kila kitu. Lakini yako ni nyingine.
Ariko w'ivyawe n'ibindi.
Sasa lazima ung'ang'ane, hauna haja ya kulalamika wala kumwacha Kristo eti kwa sababu ya hiyo.
Ni ngombwa rero wumireko, nta mpamvu yo gukoma induru canke kureka Kristo ngo kubera ivyo.
Usimwache Kristo kwa ajili ya hiyo.
Ntuzoreke Kristo kubera ivyo.
Narudi kukwambia, usimwache Kristo.
Ndabisubiye kubikubwira, ntuzoreke Kristo.
Tumeanza, hatutarudi nyuma, tunaendelea mbele.
Twatanguye, ntituzosubira inyuma, turashishikara.
Bwana Yesu atusaidie.
Haleluya, amen.
Lakini acha nikwambie, Musa akawaambia, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo.
Ariko reka ndakubwire, Mose rero yababwiye ati ntimutinye, ati mwebwe nimwihagararire mubone agakiza k'Uhoraho agiye kubakorera uyu munsi.
Kwa maana hawa Misri mliowaona hamtawaona tena milele.
Ati kuko aba Banyegiputa muriko murababona uyu munsi, ntimuzosubira kubabona ibihe byose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anajazia akituambia sisi tukae kimya tu, tukae kimya tu, tunyamanze ili Bwana atupiganie.
Yuzuza atubwira ati twebwe twihorere, ati twebwe twihorere, duhore, Uhoraho atugwanire.
Unaelewa hayo?
Urabitahuye?
Unaelewa hayo?
Urabitahuye?
Kaa kimya, Bwana akupiganie.
Wewe hora gusa, hanyuma Uhoraho akugwanire.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaenda kuingia, tumeanza mwaka, na mwaka huu tuko kwenye mwanzo wa mwaka katika ulimwengu wa duniani, na wao ni mwezi wa kwanza, si ni kweli?
Twatanguye umwaka, kandi n'uyu mwaka turi ku itanguriro ry'umwaka. Mu isi y'umwemu y'isi nabo n'ukwezi kwa mbere, ariko twebwe ibyo tuzokira itariki 14 kugeza 21 bobo ntibabizi, bobo ntibabizi.
Lakini yale tutafanya tarehe 14 hadi 21 wao hawayajui. Hawayajui. Na kwa sababu hawayajui, ndipo tutakwenda
Kandi kubera batabizi niho tuzogenda guhura n'ibintu.
kukutana na mambo. Lakini kumbe kwa sababu tuliwahi, tutayaepuka na tutayashinda.
Ariko kumbe kubera twigeze, oh haleluya, tuzobinesha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wamisri hawakuwaona tena, lakini kadiri walivyoendelea ndio wakakutana na mazito.
Abanyegiputa ntibasubiye kubabona, ariko uko bashishikaye kubandanya niko bagiye bahura n'ibikomeye.
Walikutana na Waamaleki, ambao ni tofauti na Wamisri.
Bahuye N'Abamaleki batandukanye n'Abanyegiputa.
Mnaelewa hicho kitu?
Uratahuye?
Walikutana na Waamaleki ambao walikuwa tofauti na Wamisri.
Bahuye n'Abamaleki bari batandukanye n'Abanyegiputa.
Wamisri ilikuwa wananyoosha fimbo maji yanaachana, wananyoosha fimbo maji yanakutana.
Abanyegiputa baragoroye amazi aratandukana, bagorora inkoni amazi arasubirana.
Wanakwenda njiani wanapambana vita na tupia watu mishale na nini, wanakufa.
Bakagenda mu nzira bagata imyambi abantu bagapfa.
Lakini Waamaleki haikuwa hivyo.
Ariko Abimeleki suko vyari bimeze, ntibari basanzwe.
Haikuwa wa kawaida. Yaani mtu jitu linasimama, uona piga mshale, yanakuja anaupiga tu pa.
Umuntu ikigatanya kigahagarara, wewe watera umwambi akagira gutya,
Yaani unakuja anausukuma hivi, unakwenda kando
ukaza akawusunika gutya, ukagenda iruhande iruhande.
kando. Lakini Bwana wa majeshi akawapa njia nyingine.
Ariko umwami nyen'ingabo acabaha ubundi buryo, arabwira Mose atumviriza, iyi ntambara ni yindi, si ya yindi mwari mumenyereye.
Kamwambia Musa, sikia, hii vita sasa hivi ni nyingine, sio ile ile imezoea. Wewe na Harun na Huri mpande mlimani, mwe msiingie kwenye vita.
Ati wewe na Haruni na Huri, ati muzamuke umusozi, mwebwe ntimuje mu ntambara.
Mtume Joshua aende yeye, kisha weye uende na hii fimbo.
Mwebwe rungika Joshua agende we, hanyuma wewe ugende n'iyi nkoni.
Lakini safari sio hii fimbo itafanya kazi.
Ariko iyi nkoni si igiye gukora, iyi nkoni ahubwo icyo ukoresha n'ibiganza byawe, ugorore hejuru mushobore kunesha.
Safari hii ni vitanga vyako. Utanyosha mikono yako juu ili mpate ushindi. Akawabadilishia, na hawakuwa wa kawaida.
Arabahindurira uburyo bw'intambara kandi ntibyari bisanzwe.
Fungua kitabu cha Esther sura ya 3.
Raba Esiteri rero 3,
Kitabu cha Esther sura ya 3.
Esiteri 3,
Tutasoma sehemu sehemu, lakini kwa kutufungulia mlango some aya ya kwanza, sura ya 3 aya ya kwanza.
turasoma ibice bice, ariko mu kutugurura umuryango turabe igice umurongo wa mbere, 3 umurongo wa mbere, hanyuma asome umurongo w'indwi,
Baadaye asome na aya 7. Mengine tutafasiri afu utaendelea kusoma mwenyewe.
ibindi turasobanura uzoshishikara gusoma.
Biblia inasema,
Bibiliya iravuze,
baada ya hayo mfalme wa Ahasuero alimuongezea cheo Hamani bin Hamadath Mwagagi, akampandisha akamweka kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Aya ya 7 inasema, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yani kura, mbele ya Hamani siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
amen.
Sikia mwenda mbinguni, nataka uelewe, ya kusaidia nisaidie.
Umviriza wewe uja mu ijuru, shaka kutahura bigufashe nanje bimfashe.
Huyu Esther aliishi kwa Mordekai,
Uyu Esther yabaye kwa Morodekayi,
akakaa naye kama mjomba.
abana nawe nka muyomba.
Baadaye Mordekai akapata hekima na ufahamu, akasikia ya kwamba kuna malkia ambaye amemwasi mfalme na amefukuzwa kwenye ufalme, hawezi kuwa malkia tena, na wanatafuta malkia mwingine badala ya yule.
Hanyuma Morodekayi agira ubwenge no gutahura, arumva yuko hariho umwamikazi uwo yagararije umwami, kandi yarirukanywe mu bwami, ntagishoboye kuba umwamikazi, kandi barondera uwundi mwamikazi mu gishingo ciwe.
Wanatafuta nani?
Barondera nde?
Malkia mwingine badala ya yule.
Umwamikazi wundi mu gishingo ciwe.
Maana yake ule alijiona, akajiinua, hakumheshimu mfalme.
Ni ukuvuga uriya yaribonye, yarishimye, yishira hejuru, ntiyubaha umwami.
Kitu gani kilisababisha simuheshimu mfalme?
Icyatumye atubaha umwami, umwami yari yagize umunsi mukuru.
Mfalme amefanya karamu. Ndio maana nasema hata wenye kufanya karamu wafanye tu.
Abantu bagira iminsi mikuru,
Fanya tu, wala usioni kama ndoa yako ndoa ya special.
ntubone ko iwawe ariyo y'igitangaza, ntuzokora ibitangaje mu isi.
Hautafanya la ajabu duniani. Hakuna hata mmoja atakayefanya sikukuu eti itwe ndoa ya ajabu.
Nta n'umwe azogira umunsi mukuru witwa w'igitangaza, ntawuriho.
Haipo. Sijui kama mnanielewa.
Ndiyo
Yeye unakutana mtu anaenda kwa fundi cherehani, Nimalizie hii nguo. Hii nguo ndio nitavaa kwenye sherehe.
Ati mpereza iyi mpuzu.
Sasa wewe hujaimaliza. Mimi sijui nifanye nini.
Sinzi ico nokora.
Ndio nguo nimevaa kwenye siku.
Iyi mpuzu niyo nambara, niyo nari kwambara mu musi mukuru.
Wewe vaa za kawaida.
Nambara gusa izisanzwe.
Hizo zenye unazozipigania utajichafua bure kwa fundi cherehani.
Izo uriko uragwanira, wewe wiyanduriza ubusa ku mutayeri.
Na hapa napatia nafasi ya kuambia nyinyi wa fundi cherehani mko hapa, mwe wa kushona vizuri.
Nanje ndababwira abatayeri muze murashona neza.
Tuko pamoja? Mwe mnashona vizuri.
Muze murashona neza.
Kabla sijaokoka, shati kama hii singevaa.
Ntarakizwa ishati nk'iyi sinari kwambara.
Mnavijua? Shati kama hii singevaa kabla sijaokoka.
Sinari kwambara ishati nk'iyi.
Kwa sababu nilikuwa navaa shati, unaona ni shati haswa.
Ego narambara ishati nkayibo.
Navaa nguo nasema ni yenyewe. Shati kama hii singelivaa asilani abadani. Shati iko hivi hivi. Ukikokota hivi narudi na jiku. Kweli? Jifunzeni kushona vizuri.
Ati nimwige gushona neza.
Mi baba wenu nilikuwa fundi seremala.
Ati je nari umufundi umumenyezi.
Nikasema Bwana, nataka niwe fundi mmoja wa mfano ambao Burundi nzima watasema tulikuwa na fundi seremala mmoja ambaye hakuwa na mpinzani.
Navuga nshaka nzobe umufundi mu Burundi yose. Bazovuga ati twari dufise umubaji umwe atagira uwo basa.
Na ndivyo nilivyokuwa. Nilikuwa naona kila kitu katika useremala kinawezekana.
Nabona ibintu byose mu bufundi bw'ububaji birashoboka.
Kila kitu kinawezekana. Na kweli.
Kandi by'ukuri, kandi n'ubwo bwenge buracyari hari no ku gitanda cyawe, aho ku gitanda cyawe
Na hiyo elimu mpaka sasa ipo. Hata kwenye kitanda chako. Hapo hapo kwenye kitanda nikufanyie toilet hapo hapo.
agukorere toilette aho nyene.
Unapotaka kwenda toilet usitoki kitandani. Hiyo elimu bado iko kichwani mwangu.
Ushaka kuja muri toilette nturinde kuvyuka, aho nyene ku gitanda cyawe
Hapo hapo kwenye kitanda chako kufanyia, unafunua godoro na uko kitandani unafaa choo kubwa, unafanya kila kitu, ukimaliza unarudisha, na ni kama ni mfano uko na dushe, uko na maji ndani, na kufanyia vyote vinamalizikia hapo, unarudisha godoro, unaendelea una usingizi.
kandi uri ku gitanda ukagira ivyo ugomba, nimba ufise amazi vyose nkabikugira aho nyene ku gitanda, ugasubiza imatera ukabana.
Ni elimu bado iko kichwani mpaka sasa,
Ati ubwo bwenge buracyari no mu mutwe wanje gushika iyi saha,
na sijapata mwenye nitaupatia.
kandi sindaronka uwo nzobusigira.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nilikuwa nasema nataka niwe fundi wa mfano ambao watasema Burundi alikuwepo.
Nashaka rero mbe umufundi w'akarorero, bazovuga ati mu Burundi hariyo umufundi.
Na ikisitoshi, na ni kweli walikuwa wananiletea Wahindi kwa wazungu, analeta kataloge ambaye imetoka nje na ikosoa, naambia hapo walifanya kosa, hapo walifanya kosa, hapo walifanya kosa.
Kandi vy'ukuri banzanira abahindi, akazana igitabo yazanye, nkamukosorera aha bagize ikosa, aha bagize ikosa.
Wenye hawajui watamuuliza, kuna tajiri mmoja anaitwa Sioni. Aliita wafundi wa aina 4-5 kwenye kampuni moja Sun Safari.
Yahamagaye abafundi hariya kuri Sani Safari,
Sasa hivi ina jina lingine Zion Beach. Tuko Zion Hotel. Ameleta wa China wakatumika hapo.
yazanye abashinwa barakora,
Ameleta kampuni kama 3-4 hapa hapa Burundi zikatumika.
yazanye
Lakini mimi nakuja nawaambia hao si Washina wanatengeneza hivi. Hili ni kosa wamefanya.
ariko ambwira ati aba bashinwa bakoze ibi bizokononekara ngaha.
Hivi itaanza kuharibikia hapa. Tuko pamoja? Anaita mobilia sijui nini hii inaitwa nyingine hii chini hapa sijui wapi hapa walikuwa wanatumikia mjini, wameshahamia chini ya soko kwa Sioni GTS.
Ahamagara mobiliya n'abandi,
Nikamwambia hawa, nikaenda huko nikamwambia huu mlango wamefanya kosa, hii wamefanya hapa, litaharibikia hapa.
arabwira ati aha ngaha bagize ikosa, aha bizokononekara ngaha.
Na jinsi nilivyokuwa namwambia ndio ilikuwa inatokea hivyo hivyo.
Kandi uko nabimubwiye niko vyaciye biba.
Naambia mtu anakuja eti atanikosoa. Siku moja mtangano, mtu mmoja eti maana huwezi kufanya kosa.
Umuntu akaza
Juu nilikuwa naonyesha, naambia haiwezekani, mwe mnatumia nivo tangu mwanzo wa tafa mpaka juu, mnafanya makosa hivi, mnamharibia mtu nyumba.
ati wewe ntushobora kugira ikosa, ati wowe uriko urakoresha inivo hanyuma ukagira amakosa gutya.
Waambia maana watu watakupata kosa.
Ati we nta kosa.
Nikamwambia kaeni, mimi nitengeneze kitu, wewe upate kosa, wewe fundi upate kosa, huwezi kupata.
Ati jewe nkora ikintu wewe ugira ikosa
Na ilikuwa haiwezekani.
ntushobora kuronka. Kandi uko ntivyashoboka,
Haiwezekani. Utanipataje kosa?
woronka ikosa gute?
Hawakulipata ningali mpagani. Sasa ndio nimeokoka, elimu ya Yesu inaingilia. Si zaidi?
Ntibarironse nkiri umupagani, none nkijije ubwenge bwa Yesu bukaza.
Sasa na nyinyi wafundi cherehani, badilisheni ufundi wenu.
Namwebwe abafundi muze muragira ubufundi
Kuna ufundi mwingine unafanyiwa na kompyuta wa kisasa. Unatengeneza shati, unaona hakika shati, lakini shati imekaa tu namna hii tu. Imekaa kaa shati tu hivi. Nimeivaa kwa kumheshimu tu mama, vinginevyo singevaa. Na anajua kuna wakati alinifanyia suti, nilivaaga siku moja nikafika na ipana. Sasa siwezi kuvaa hii.
Nilikuwa ningaliki namna nyingine. Lakini sasa hivi sasa tunakwenda kama waenda mbinguni. Waenda mbinguni hata ukivaa kama chepa hakuna shida, unaenda tu. Hata ukivaa mamba hata tunakwenda tu na safari, bora tufike. Lakini nawashauri ili huko duniani waseme hakika unataka fundi cherehani mzuri, nenda Mwareshi utampata.
Yesu dufashe. Hariya mwisi kugira bazovuge bati atushaka umutayere mwiza, genda muri Areshe uramusanga w'umwizigirwa azogushonera mu gihe gikwiriye, genda.
Mwaminifu atakufanyia kitu kwa muda unaofaa, nenda pale. Tuko pamoja? Mwe kwanza waaminifu.
Mubabizigirwa
Unamwambia mtu utampa mtu kitu kesho na iwe hivyo kesho.
ukamubwira ko uzomuha ejo kandi bikaba gutyo.
Hapana mwambia mtu kesho inaanza na tuko pamoja.
Hapana kumuha ejo, kumubwira ngo uzomuha ejo hanyuma ntubishitse.
Tuko pamoja? Mnaelewa?
Ndiyo, ndiyo.
Mnaelewa? Bwana Yesu awawezeshe mwewa.
Mama bashoboze
Na kama sio fundi cherehani, hata nyinyi labda mna wamasoa hapa, kuwa mwaminifu.
n'abafundi bari ngaha mubabizigirwa, ugakora ikintu bikaboneka wakijije, babone Yesu muri wewe no mu bikorwa byawe.
Unatengeneza kitu, unaonekanika kweli umeokoka, waone, muone Yesu ndani mwako na kwa matendo yako. Na nyinyi kutumika makazi, kuwa mwaminifu kazini pia.
Namwebwe mukora ibikorwa, ubu mwizigirwa mu bikorwa byawe.
Kazi inaanza saa 1:30, wewe unafika saa 1:31, alafu unasema umewahi, umechelewa, umekuwa mwizi wa dakika moja.
Igikorwa gitangura saa 1:30, wowe ugashika saa 1:31, ukavuga ngo waje n'ingoga, uca uba umusuma w'umunota umwe,
Dakika moja umeiba. Hasa ukifanya dakika moja mwaka mzima, ni siku ngapi umemuiba bosi wako?
usanga wivye umunota umwe. None ugize umunota umwe wiba, uzoba wamaze kwiba ibingana gute mu mwaka wose?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa acha nikwambie.
Reka rero ndakubwire,
Mfalme akafanya sherehe,
umwami rero yagize umunsi mukuru,
akawafanyia madiwani wale watu watawala
bariya baganzanya nawe
siku 180, miezi 6 ya sikukuu, nusu ya mwaka, sikukuu kila siku, kila siku sikukuu, nusu ya mwaka.
180, amezi 6 y'umunsi mukuru, igice cy'umwaka, umunsi mukuru igice cy'umwaka.
Mnavielewa hivyo?
Murabitahuye?
Jamani, mnaelewa hayo?
Muriko murabitahura?
Sikukuu miezi 6. Sasa wewe utafanya yako ya special ni ipi?
Umunsi mukuru amezi 6, wowe yawe igitangaza niye cyane no kurongora
Sana ni kuoa. Sana ndio umejitahidi, au kuolewa ndio siku, ndio sana.
canke kurongorwa, n'uwo munsi mukuru ukomeye.
Na hapo ukijitahidi sana siku 2 twende tumtoe nje.
Naho winanase gose, iminsi 2 tuje kumusohora,
Na vinaishia hapo.
kandi bigaca bihereraho.
Vinaishia hapo. Wengine miezi 6 ya sikukuu.
Abandi bagize amezi 6 y'umunsi mukuru, amezi 6 y'umunsi mukuru.
Miezi 6 ya sikukuu. Baada ya miezi 6 akafanya sasa sikukuu
Hanyuma y'amezi 6 acagira umunsi mukuru y'isi yose nzima, iminsi 7 y'isi yose nzima, yaganze isi yose.
ya dunia yote. Siku 7 ya dunia yote. Kwa sababu si alikuwa mtawala wa dunia nzima. Akafanya sikukuu ya dunia yote ya watu wote sasa siku 7.
Acagira umunsi mukuru yaba umunsi w'indwi, umunsi mukuru iminsi 7.
Malkia kuitwa
Hanyuma umwamikazi ahamagawe ntiyagenda, kumwe umwami yamaze gutegura uwundi.
hakwenda. Kumbe Bwana ameshaandaa mwingine. Kumbe Bwana ameandaa mwingine.
Kumbe umwami yamaze gutegura uwundi.
Mwambie jirani yako jihadhari.
Bwira uwo mwicaranye wiyubare, kumbure hari undi yateguriwe mu gishingo cyawe, wiyubare.
Yamkini kuna mwingine ameandaliwa kwa ajili yako, jihadhari. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami adufashe.
Sikia.
Umviriza, maze kuba gutyo, Vashti baramukuraho,
Ilivyokuwa hivyo, akatolewa Vashti, wakataka sasa wachague
baca bashaka barobanure
nani ambaye anastahili kuwa malkia badala ya Vashti.
ninde abereye kuzoba umwamikazi mu gishingo cya Vashiti.
Mordekai akalipata hili.
Moridekayi aca araboneka, afata umukobwa wiwe Esiteri Adasa, ambwira ati Adasa ngwino, atumviriza.
Akamchukua binti wake, akamchukua Esther, yani Adasa. Akamwambia Adasa, njoo mwanangu, sikiliza. Akaenda kwa yule msimamizi anayewasimamia pale.
Agenda kuri urya yarabahagarikiye.
Mordekai alikuwa na hekima sana.
Moridekayi arafise ubwenge rwose, yarafise ubwenge.
Alikuwa na hekima. Akaenda kwa yule msimamizi, akamfinyia soda kidogo.
Agenda kuri urya bahagarikiye, acamuha agafanta.
Soda ina utofauti na rushwa, msivichanganye.
Agafanta karatandukanye n'urusha, ntubivange.
Walokole ni wajinga walio wengi.
Abakize bana ba
Sitatoa. Kuna rushwa na kuna soda, unaamua kumpa mtu kwa hiari yako.
hariho rushwa ugatanga ukamuha ku giti cyawe, ku bushake bwawe.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ndiyo
Sasa utakosa venye ulikuwa na haki ya kuvipata kwa sababu ya kujua la kufanya.
urareka Urabura icyo wari ufise uburenganzira bwo kuronka kutamenya ingene wari kubikora, ukabibura kubera utagize ubwenge, ntiwamenya ingene wari gukora.
Unavikosa juu haukuwa na hekima, haukujua utatumika namna gani. Unajua si walokole, ule ametoa rushwa nini?
Ati urabona twebwe abakijijwe urya yatanze rushwa.
Rushwa ina utofauti na hicho.
Oya, rushwa iratandukanye n'ivyo, rushwa n'ikindi kintu.
Rushwa ni kitu kingine. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Rushwa ni kumgiribu mtu akili.
Rusha n'ukumonona umuntu ubwenge, ukonona umuntu ubwenge, ukamubesha akore icyo atarakwiye gukora.
Unamgiribu akili. Kwa yani kumshawishi afanye chenye hafai kufanya. Lakini soda au chai au maziwa au mkate au kitoweo ina lugha tofauti.
Ariko ifanta canke icyayi canke amata canke umukate canke akanyama bifise, urashobora kumubwira umuntu ukamubwira naho ashobora no kwanka akanka, ariko ukamubwira ati oya, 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 ati ibi ndabiguhaye bivuye mu mutima, ati ni umutima wanje ubitanze, ati oya, oya, ati ni umutima wanje ubitanze.
Unaweza ukaamua kumpa mtu kwa moyo, hata anaweza akakataa. Akakataa, lakini ukamwambia hapana baba, hapana, hapana, nimevitoa vinatoka moyoni, ni moyo wangu umevitoa. Hapana, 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 ni moyo wangu umevitoa. Na anasema hakika huyu ni moyo.
Akaca avuga ati vy'ukuri uyu ni umutima wabitanze.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Mordekai akaenda pale akamwongelesha yule baba vizuri, Esther akaingizwa.
Morodekayi agenda hajya araganiza ujya mupapa neza, Esita arinjizwa, ariko aramuhanura ati ntihagire umuntu uzobwira ko wowe uri umuyahudi.
Lakini akamuonya, usimwambiagi yeyote ya kwamba we ni Myahudi. Tuko pamoja? Usimwambiagi yeyote, usitamki yeyote, usimuelezee.
Ati ntuzobwire umuntu n'umwe, ntuzovuge, ntuzobwire umuntu n'umwe.
Akaishi hivyo kwa maagizo ya Mordekai.
Acabaho gutyo mu mategeko ya Morodekayi.
Nasikiliza Hadatha,
Kandi umviriza Hadasa, rero wewe
wewe ni Hadatha, lakini tukitumia jina la Hadatha hawatakuelewa.
nitwakoresha iri zina ntibazogutahura, wowe witwa Esiteri.
Unaitwa Esther. Hii Hadatha tafsiri yake ni Esther, kwa sababu ingali ni jina lile lile moja, lile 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 moja.
Iyi Hadasa bisigura Esiteri, riracari rirya nyene zina.
Kwa hiyo wewe ni Esther, lakini yote asijui.
Wewe ni Esiteri, ariko ntihagire umuntu azobimenya.
Tena jilinde, usijichafui, uje kwenda vile vile.
Kandi wiyubare, ntuzokwiyanduze, uzogende kurya nyene.
Kwa hiyo kila siku akawa anaenda kumwangalia jioni, ana hali gani, ana hali gani, ana hali gani.
Misi yose rero yagenda kumuraba ku mugoroba, ameze gute, ameze gute, ameze gute.
Ndani ya moyo wake Esther hajui, lakini Mordekai anajua huyu kwa sababu ametii maagizo nayompa anaenda kuwa malkia.
Mu mutima wiwe Esiteri ntacyo yarazi, ariko Morodekayi yarabizi. Atuyu kubera yubashe amabwirizwa namubwiye, agiye kuba umwamikazi.
Lakini wengine hawajui.
Ariko abandi ntavyo bamenye, bari benshi mu mugwi, umuntu wese jewe nkundwe.
Wako wengi mkumbo, kila mtu nataka mimi ndio nipendwe. Kupendwa hakuendani na jinsi unavyojifanya,
Gukundwa ntibijanye n'ivyo wikora.
ni kibali kutoka kwa Bwana.
Ni ukwemegwa kuvuye mu ijuru, ni faveur y'ijuru.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa Esther akawa mtiifu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida mbele ya Mordekai.
Esther rero arubaha mu rugezo rwo hejuru imbere ya Morodekayi.
Kwa mwisho akawa malkia.
Kw'iherezo rero acaba umwamikazi.
Inatia machozi ulimwengu wa leo.
Birababaje rwose isi ya none, umuntu umaze kumukorera ikintu ejo akakugaya, ejo akagutuka, akabona ntubereye, akagutukira, akakugaya mu mutima,
Mtu baada ya kumfanyia kitu, kesho anakudharau, kesho anakutukana, kesho anaona haufai, anakugaili hata ndani ya moyo, anafanya fanya vya kufanya.
agakora ivyo akora.
Ni mambo ya huzuni sana.
Ni ibintu bibabaje rwose.
Wakati mwingine asumesha mtia sehemu nzuri, hauna thamani tena.
Mu kindi gihe ntiwamaze kumushira ahantu heza, ukaboneka ko watagaciro ugifise.
Lakini Biblia inasema, ukisoma hapo kwenye sura yake ya pili,
Ariko Bibiliya iravuga, usomye aho igice cya kabiri, iravuze ati Esiteri
inasema eti Esther aliendelea kuwa mtiifu kwa Mordekai vile vile akiwa malkia kama jinsi alivyokuwa angali anaishi kwake.
yashishikaye kuba uwubaha kwa Morodekayi kurya nyene nk'uko yariwe.
Manake yale yale Mordekai alikuwa akimwambia angali kwake kwa Mordekai, na baada ya kuwa malkia alikuwa mtiifu vile vile.
Biriya nyene Morodekayi yamubwira akiriwe kwa Morodekayi, kandi amaze kuba umwamikazi yagumye aba yubaha kurya nyene.
Ukitaka kuyasoma hayo ni sura yake ya pili.
Niwashaka kubisoma n'igice cya kabiri, igice cya kabiri urabibona
Kwenye sura ya pili utaona hayo, jinsi ambavyo alikuwa mtiifu vile vile kama kwanza.
ingene yari uwo kubaha kurya nyene nko ku nk'ubwa mbere.
Hakuacha kumheshimu,
Ntiyaretse kubaha Morodekayi, ntiyaretse kumwumvira.
hakuacha kumtii. Aya yake ya 40 aya yake ya 20 ya sura ya pili,
Mu gice cya kabiri ku murongo wa 20,
eti Esther alikuwa
kandi Esiteri ntiyari bwiserure
hajajulisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza.
umuryango wabo cyangwa ubwoko bwabo Ubwo aribwo nk'uko Moridekayo yabimuhanikirije, kuko Esiteri yahora yumvira Moridekayo mu byo amubwira byose, nk'uko
Kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipo, yani alikuwa anaheshimu vile vile kama wakati alivyokuwa,
yahora yumvira Moridekayo mu byo amubwira,
yani alimheshimu Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye.
nk'uko yamumvira akimureze.
Yani pamoja na kuwa sasa ni malkia, hakumdharau Mordekai.
Hamwe no kuba rero ari umwamikazi, ntiyagaye Moridekayo.
Alijua heshima yake imetokana na Mordekai, hali aliyo nayo imetokana na Mordekai.
Yabonye ati icyubahiro ciwe cyavuye kuri Moridekayo, uko ameze byavanye na Moridekayo.
Waumini wa leo
Abakizwa b'uyu munsi, umukristo amaze kubona ko yashitse hano akacagaya n'umungere, ati jewe nta kibazo,
akisha kuona tu amekuwa sehemu, anadharau mchungaji. Ah, sio shida. Kwani hii fedha mimi ndo yeye ndo ameinipa?
none aya mahera niwe yayampaye, none aha niwe yahanshize.
Kwani hii sehemu niko yeye ndo amepaniweka? Sikia nikwambie, baraka za mchungaji ndo zinakupeleka sehemu hiyo.
Umva ndakubwire, umugisha w'umwungere niko kugushiraho hantu.
Chote unachokipata hauwezi kukipata kama hakuinua mikono yake akuombee mbele za Bwana.
Icyo uronka cyose ntushobora kukironka nimba atazamuye ibiganza vyiwe agusengera imbere y'Uhoraho.
Tuko pamoja?
Ndiyo, ivyo uri buronke vyose, wambara neza, urya neza, uronka akazi keza, ugira amahera, menya ko hari aho vyavuye.
Vyovyote utakavyokuwa navyo, uvae vizuri, ule vizuri, upate kazi nzuri, uwe na fedha, jua kuna misingi, kuna penye vimetoka. Ukitoka kwenye msingi navyo vinakuondokea.
Niwava aho wari uri navyo bizoca bivayo, bizoca.
Tuko pamoja? Ukitoka kwenye kisima vinakuondokea.
Niwava kwiriba, menya ko nivyo ufise vyose uzoca ubibura.
Eti Esther alikuwa na muheshimu Mordekai vile vile alivyokuwa na mheshimu agala na mlea.
Ati Esiteri rero yarubaha Moridekayo kurya nyene yubaha akimureze.
Amemwambia usimwambie mtu yoyote, na hakuna alikuwa anajua yeye ni nani.
Yamubwiye ati ntuzobwire umuntu, kandi nta n'umwe yabimenye, nta muntu yamenye icyo ari cyo.
Wakati ambapo watu wawili wametaka kumshika mfalme ili wamzuru, wamuue, wapindue madaraka,
Igihe rero abantu babiri bashatse kumufata umwami ngo bamugirire nabi, bamukubite kudeta,
kwa sababu Esther alikuwa amekaa kimya,
kubera Esiteri yarahoze, nta muntu yamenye Moridekayi.
hakuna mwalimjua Mordekai. Walimuona tu yuko mbele ya mlango kwa mfalme, hawajui alipafika namna gani, hawajui kabila yake ni gani, hawajui ni wa namna gani.
Babona gusa Moridekayi ari imbere y'umuryango, ntibamenya n'ingene yahashitse, ntibamenye ubwoko bwiwe, ntibamumenye uwo ari we.
Wao wanasikia tu wanaongea tu kilugha chao tu basi.
Bakumva gusa avuga ururimi rwabo, akumva bariko baraganira, ati urabona umwami tumufate, bisaba ko tugira inama, twegeranye abantu, hanyuma tumufate tumwice.
Sasa anasikia wako wanaongea, unaona mfalme tumshike, inabidi tufanye mbinu, tukusanye watu, alafu tumshike tumuue. Akasikia
Aravyumva.
mfalme akisha kufanyiwa hivi, mimi nitasimama hapa mbele tena,
Umwami niyagirirwa gutya, je nzogaruka kandi guhagarara ku irembo, bizoshoboka.
itawezekana? Halafu na yeye akatumia hekima ni utajiri.
Nawe rero acagira ubwenge, ubwenge n'ubutunzi.
Eti watu wangu wanapotea kwa kukosa hekima.
Ngo abantu banje baratakaye kubura ubwenge.
Walokole wengi wanapotea kwa kukosa hekima.
Ni ukuri benshi abakizwa bariko barazimira kubura ubwenge.
Hekima ni utajiri.
Ubwenge n'ubutunzi.
Narudi kusema hekima ni utajiri.
Subiye kukubwira, ubwenge n'ubutunzi.
Kuko vitu ilikuwa ni haki yako, ukosefu wa hekima unavikosa.
Hari ibintu bwari uburenganzira bwawe, ariko kubura ubwenge ukabibura,
Na ukivikosa unakuja kujuta na haiwezekani tena.
ukaza kwicuza bitagishoboka.
Na kuna wengine hawakumbukagi.
Hari abandi batibuka.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa Mordekai akatumia hekima, akamwambia Esther, Esther, unajua fulani na fulani wana mipango ya kutaka kumshika mfalme, wamuue mfalme.
Hanyuma Moridekayi acakoresha ubwenge, arabwira Esiteri ati Esiteri urabizi, ati naka na naka bafise imigambi yo gushaka gufata umwami bamwice.
Jua hilo neno.
Ati ivyo ubimenye.
Esther naye akatumia hekima, akaenda kumwambia mfalme, unajua kuna watu baada ya kuambiwa anataka aonekanike yeye.
Esita nawe akoresha ubwenge, agenda kubwira umwami ati urazi hariyo abantu bamaze kubwira, hariyo abantu bamaze kubwirwa ashaka yiboneshe wenyene.
Unajua mimi nilifikiri, unajua yeye anasema mimi nilifikiri, lakini na ile fikira kumbe aliipewa na mwingine.
Ati urazi jewe narinzi, ati jewe navyiyumviriye, kumbe uwo icyo ciyumviro yagihawe n'uwundi,
Akashindwa kusema awe mkweli.
akananirwa kuba umunyakuri.
Lakini Esther akamwambia mfalme, sikia mfalme, pale mlangoni kuna baba anasimamaga pale, anaitwa Mordekai.
Ariko Esita arabwira umwami, umva mwami, hariya ku muryango hariyo umupapa ahagarara hajya yitwa Moridekayi.
Huyu ameniambia fulani na fulani wana mawazo ya kukunyoshea
Uyu yambwiye uku naka na naka na naka bafise umugambi wo Kukuzamuraho ikiganza hanyuma bagufate bakwice.
ili wakushike wakuue. Sasa kuwa makini.
Rero wiyubare.
Kaambia Esta, ndio, asante.
Ambwira ati sawa urakoze.
Nani alikwambia?
Ninde yakubwiye? Ati ni umuntu yitwa Moridekayi aguma yicaye hajya ku muryango.
Mordekai anaikaga pale mlangoni. Ah, okay, sawa.
Ati ah sawa,
Asante kunambia hivyo.
urakoze kumbwira.
Akafanya uchunguzi sasa.
Aca arabisuzuma, arasuzuma, arasuzuma, asanga nukuri.
Akafanya uchunguzi. Akafanya uchunguzi. Akakuta ni kweli. Akawashika wale watu wakatundikwa.
Aca afata bariya bantu baramanikwa, birandikwa naka na naka bashatse kwica umwami uwitwa Moridekayi, arakora igikorwa, asohora amabanga, birandikwa, barabika.
Wakaviandika. Watu fulani na fulani wataka kumuua mfalme. Mtu anaitwa Mordekai akafanya kazi, akatoa siri, yakaandikwa, yakaachwa. Bwana hatumikiagi hewani.
Uhoraho ntakorera mu kirere, akorera mu bana b'abantu.
Nataka uelewe. Anatumika ndani ya binadamu. Akitaka kukubariki atatumia binadamu mwingine.
Ashatse kuguhezagira arakoresha umwana w'umuntu wundi.
Unaamini hayo?
Uravyizeye?
Unaelewa hayo?
Uravyizeye?
Unavielewa hivyo?
Uravyizeye?
Nataka uelewe hivyo.
Shaka kutahura.
Akitaka kukupa kazi atatumia binadamu.
Umwami ashatse kuguha akazi arakoresha umwana w'umuntu.
Akitaka kukupa mume atatumia binadamu.
Ashatse kuguha umugabo akoresha umuntu.
Akitaka kukupa mke atatumia binadamu.
Ashatse kuguha umugore akoresha umuntu.
Akitaka kukupa nyumba atatumia binadamu.
Ashatse kuguha inzu akoresha umwana w'umuntu.
Chochote atatumia binadamu.
Icyo ari cyo cyose akoresha umwana w'umuntu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndipo
Niho
Mordekai hajui.
Moridekayi atabizi.
Biblia inasema
Bibiliya iravuze
alikuwa hawezi kuinama mbele ya mfalme, mbele ya Hamani.
ntiyashobora kunama imbere ya Hamani.
Angalia Ibilisi alivyo mwerevu.
Raba Satani ingene ari umunyamayeri, ni umunyamayeri.
Ni mwerevu sana. Wakati muujiza wako unataka kufanyika, anaufunika, halafu vinabaki hivyo hivyo.
Igihe igitangaza cyawe gishaka gukoreka aracugara bikaguma uko nyene.
Lakini sikia nikwambie, tunaanza mwanzo wa miaka, wa miezi.
Ariko reka ndakubwira, dutanguye itanguriro ry'imyaka,
Leo tunaanza mwanzo wa miezi.
tutangure mutanguriro y'ukwezi.
Nataka uelewe, siku ya 14 mpaka siku ya 21, siku 7 jioni tutakuwepo hapa.
Shaka kutahura umunsi wa 14 kugeza 21, iminsi 7 ku mugoroba tuzoba turi ngaha.
Tuko pamoja? Bwana kuna kile anataka uelewe.
Hari icyo umwami ashaka ko dutahura.
Nataka usikie kitu yatakusaidia.
Shaka ko wumva ikintu biragufasha.
Kwa njia kama hiyo,
Muri ubwo buryo
Mordekai hainami
Moridekayo ntiyamunamira imbere ya Hamani.
mbele ya Hamani. Unajua kuna mashangingi.
Hari abantu b'abasutwa, hanyuma baragenda barabwira Hamani ati uzosuzume gose ujya mu papa, ati twebwe uko tukunamira we ntakunamira, ntajya kunamira.
Kisha wakaenda wakamwambia Hamani, umchunguze sana yule baba pale. Sisi tunavyokuinamia, ye hakuinamiagi. Hakuinamiagi. Kweli yeye akachunguza, akaingia.
Ati nivyo. Arasuzuma arinjira.
Nakwambia bila mchochezi hakuna fitina.
Ata muntu aza aravuga utujambo jambo nta rwanko ruhaba.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Na ukiona hakuna fitina, yanasemwa, jikosoe wewe.
Kandi ubonye atagwanko biravugwa, biriko biravugwa, ca wikosora.
Usiende unasema hawa wanasemaga, hawa wanampelekeaga mchungaji habari, ndio maana biko hivi.
Aba baravuga, aba barazanira umungera amajambo, niko bimeze, reka gutyo.
Acha hiyo biashara, uiache mwaka jana.
Ivyo twabiretse mu mwaka uheze.
Huu mwaka, mwanzo wa mwaka,
Uyu mwaka, itanguro ry'uyu mwaka, itanguro ry'uku kwezi, itanguro ry'uku kwezi kw'imfura kuri twebwe n'amezi tugiye guhinduka kuba abana b'abantu bandi.
mwanzo wa mwezi, mwanzo wa miezi kwetu ni miezi ambayo tunakwenda kubadilika kuwa binadamu wengine. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa basi, alivyoona ya kwamba hamuheshimu,
Hanyuma amaze kubona yuko atamubaha,
ase okay, nitamwomba mfalme wamtoe pale.
atego ndasaba umwami amukureho.
Kwanza niambieni alikuja namna gani pale?
Mbega yaje gute ngaho?
Na sisi hatujui.
Ati natwe ntitubizi, natwe ntitubizi, ariko twamaze kumuhanura ntiyumva icyo avuga.
Hatujui kabisa. Lakini tumeshamshauri hasikii. Anachokisema eti yeye ni Myahudi.
Awavuga ngo ni umuyahudi.
Hamani akasikia.
Hamani aca aravyumva.
Na ni kosa alilolifanya mfalme Sauli.
Kandi iryo ni ryo kosa yari yakoze Sawuli umwami.
Tuko pamoja? Huyu ni mjukuu wa Agagi ambaye Sauli alimwacha kumuua.
Uyu ni umwuzukuru wa Agagi. Sawuli yamuretse kumwica.
Tuko pamoja?
Aliyeacha kumuua.
Yaretse kumwica.
Sasa ana historia
Afise rero amakuru yuko
ya kwamba Wayahudi ndo walimaliza kabila lake lote, hawakuacha hata mmoja isipokuwa ni yeye peke yake alibaki.
Abayahudi nibo bahejeje ihanga ryiwe ryose, ntibasize n'umwe atari we nyene gusa yasigaye, abandi bose barapfuye, bose barapfuye.
Wengine wote walikufa. Wote walikufa. Kwa njia kama hiyo akasema basi hakuna haja nimuue mwenyewe, na wataka kuwaua wote, Wayahudi wote wafe.
Muri ubwo buryo aca aravuga nta mpamvu ndamwice kandi bashaka kubica bose, ati Abayuda bose bapfe.
Wakaanza kura.
Batangura kurya,
Wakaanza kura sasa
batangura rero ubufindo
ili wapate kujua wataangamizwa lini.
kugira bashobore kumenya barahonwa bazohonywa ryari.
Biblia inasema kwenye aya 7,
Bibiliya rero iravuze ku murongo w'indwi,
basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwezi wa Nisani mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yani kura, mbele ya Hamani.
baciye babwira ubufindo imbere ya Hamani,
Mbele ya Hamani.
imbere ya Hamani.
Wao wakawa wanajua bado ungali ni mwezi Nisani, ni mwezi wa kwanza.
Bo bari bakizi gusa n'ukwezi kwa mbere.
Kumbe Bwana kulingana na gisi alivyobadilisha,
Kumbura umwami uko yari yabihinduye, arabahindurira abana aba Bayisiraheli batabizi.
kawabadilisha wana wa Israeli bila wao kujua. Sasa sio mwezi, hauitwi Nisani, unaitwa Abibu.
Rero ntucitwa ukwezi kwa Nisani, kwitwa ukwezi kwa Adidi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana akawa ameugeuza.
Uhoraho barawuhinduye.
Kumbe Bwana anayejua kesho yako akikushauri kitu leo, wewe tii, kwa sababu yeye ndo anajua kesho yako.
Kumbe umwami azi ejo hawe, akuhanuye ikintu uyu munsi, wewe niwubahe, kuko warazi ejo hawe, arazi ejo uzoba nde, arazi ejo uzoba iki, kuko we niwazi ejo hawe, ivyo aguhanuye uyu munsi, naho utabitahura, naho bitinjira mu bwenge bwawe, naho
Anajua kesho utakuwa nani, kesho utakuwa namna gani, kwa sababu yeye ndo anajua kesho yako. Benye anakuambia leo, hata kama hauielewi, hata kama haviingii mwa akili zako, hata kama hauvifahamu, la kufanya ni kutii tu.
utabizi, wewe ni ukubaha gusa.
Ndio ni kitu ningekushauri.
Ico nico no guhanura.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa Nisani, wanafanya kura siku kwa siku, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, kila mwezi wanapiga kura, inakataa.
Batangura ukwezi kwa mbere, ukwezi kwa Nisani, bagira ubufindo umunsi ku munsi, umunsi ku munsi, ukwezi ku kwezi, ukwezi kose bikanka, bakagira ubufindo bikanka, bakagira ubufindo mu kwa mbere biranka, kumbe amezi yarahinduwe, nta makuru bazi, byarahinduwe ku Bayisiraheli, ntibashobora gupfa kubera amezi yabo yarahinduwe.
Wanapiga kura mwezi wa kwanza inakataa. Kumbe miezi ilibadilishwa. Hawana habari, hawajui ilibadilishwa kwa wana wa Israeli. Sasa hawawezi kufa kwa sababu miezi yao imeshabadilishwa. Mwezi ambao ulikuwa ni Nisani umekuwa Abibu.
Ukwezi kwa Nisani kwamaze kuba Adidi.
Abibu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni mwezi wa Abibu.
Mu Kirundi avuga ukwezi kwa Adidi.
Tuko pamoja? Narudia tena.
Adadi. Ndasubiyemo, subiramo, umviriza neza.
Sikiliza vema. Mwezi ambao ulikuwa mwezi wa kwanza uligeuzwa kuwa mwezi wa Abibu.
Ukwezi kwari ukwezi kwa mbere kwahinduwe kuba ukwezi.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wa 12 wa Adari haukubadilika.
Ukwezi kwa 12 kwa Adari ni kwahindutse, ndiyo.
Tuko pamoja? Ilikuwa mwezi wa 12.
Kwari ukwezi kwa 12.
Kisoma pale Kutoka.
Usomye Kuvayo, ukwezi kwa 12
Mwezi wa 12 ndio Bwana anawaambia huu mwezi utakuwa mwezi wa mwanzo, yani itakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
niho umwami yababariye ati uku kwezi kuzoba ukwezi kuzoba ariko kwezi kw'imfura y'amezi yanyu,
Tuko pamoja? Mwanzo wa miezi kwenu.
ukwezi kw'imfura kw'amezi yanyu.
Kwa hiyo ule mwezi ulikuwa wa 12, wao wakaambiwa itakuwa ni mwanzo wa miezi.
Kuriya kwezi rero kwa 12
Maana yake badala ule mwezi wa kwanza wa Nisani, wao ndio kaitwa mwezi wa Abibu.
babwira ngo kuzoba ukwezi
Sasa wa 12 ukawa umerudishwa nyuma.
ati ukwa 12 kuba kurasubijwe inyuma, sigara kuriya nyene, ariko kwasubiye inyuma.
Unabaki vile vile Adari, lakini umerudishwa. Wao na ule mwezi wa 12 sasa ndo mwezi wa Abibu.
Uko kwezi kwa 12 niko kwezi bise Abibu, aho ko kwitwa Nisa Adari kwiswe Abibu,
Badala ya kuwa Nisani ikawa Abibu. Badala ya kuitwa Nisani
aho ko kwiswe ukwezi kwa Nisani kwarahinduwe.
uligeuzwa. Tuko pamoja?
Ukawa mwezi unaitwa Abibu.
Kuca kwitwa Abibu.
Ukiyataka tutayakupa hayo.
Ivyo turabiguha.
Tutakupa utasoma wapi, lakini sio leo.
Turakubwira aho uzosoma ariko si uyu munsi.
Tukitaka hata baadaye, kila mmoja atataka atasema, tutawatumia hata karatasi mtaangalia kisha mtasoma wenyewe.
Turabarungikira n'urupapuro musome.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Ndipo walivyobadilishiwa ule mwezi wa 12 ukawa sasa mwezi wa Abibu, ukawa mwanzo wa miezi.
Bamaze guhindurirwa rero kuri ya kwezi kwa 12 kuca kubuko kwezi kwa Abibu, kuca kubita ukwezi kw'imfura.
Wakaanza sasa kuhesabia.
Batangura rero guharura.
Sasa wao wako wanapiga kura wakiuhesabia yani wenyewe wanauhesabia ni mwezi wa kwanza.
Bariko barafa baragira ubufindo. Bo babuharura ko ari ukwezi kwa mbere, ariko kumva amezi yamaze kugenda ahindura.
Kumbe miezi ilienda inabadilishwa sasa. Wakapiga kura inakataa. Mwezi wa pili wanapiga kura inakataa.
Bafinda bikanka, bagira ubufindo bikanka, ku munsi ku munsi ku munsi bikanka.
Siku kwa siku vinakataa. Mwezi wa sita inapiga kura inakataa.
Kwa gatandatu barafindura biranka, barafindura biranka.
Wa 11 wanapiga kura inakataa. Kwa sababu mwezi uliojiongeza mwingine.
Kubera ukwezi kwariyongereye, ukwezi kwa 12 uko kwasubiye inyuma, bo bazi ko ari kwa 12, niho rero ubufindo bwaciye bufata.
Sasa mwezi wa 12 ambao limerudia nyuma, wao wanaujua ni wa 12, ndio kura yao inakubali. Ndio kura inakubali.
Ubufindo buca bufata.
Wanasema tutawaua tariki 14.
Bava ati tuzobica itariki 14, bazobe bapfuye bose.
Wao wamekufa wote. Lakini kwa sababu ya nini?
Ariko kubera
Ukisoma sura aya yake hii sura ya 3 aya 8, acha twende haraka usikilize.
aha gatatu, reka tugende twihuta.
Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa. Ni kweli, kwa sababu na miezi ikawa tofauti na miezi ya wengine.
Ego nako n'amezi yaciye aba atandukanye n'ayandi mezi,
Wala hawazishiki amri za mfalme, kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
ngo ntibitondere ivyagezwe vy'umwami.
Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mkononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme, yani kwenye akaunti ya mfalme ziwekwe. Atatoa 10,000 za fedha. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bini Hamadatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hivyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amepewa fedha na watu, afanye aonavyo vema.
Ahawe amahera kandi ahawe n'abantu, kandi akore ivyo abona ko ari vyiza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Aya 12, basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wao, kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero, kwa jina la mfalme Ahasuero, na kutiwa muhuri kwa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi, mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto kwa watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, Na hiyo chakula na kuchukua mali yao kuwa nyara. Utaendelea mwenyewe utayapata.
Urashika urabibona.
Wakapanga sasa mwezi wa 12 tariki 13 wauawe wote.
Baca barategura barategera ukwezi kwa 12 itariki 13 bicwe bose.
13 mwezi wa 12 wauawe wote.
Itariki 13 bice bose.
Kumbe ile mwezi ambao wameuchukua katika ulimwengu wa roho, Wayahudi walibadilishiwa, na yeye
Kuriya kwezi bafashe rero mu isi y'impwemu Abayahudi bari bahinduriwe, nabo ntibabimenya iryo banga.
hakujua hiyo siri. Sasa wanapanga kumuua.
Barateguye kumwica, bamaze kutegura kwica.
Walivyopanga kuua sasa, ukiendelea kusoma utayapata.
Ushishikaye gusoma urabibona.
Malkia Esther, Mordekai anamwambia zimeandikwa barua tayari, na mwezi wa 12 huu tunaenda kuangamizwa sote,
Hanyuma umwamikazi Esiteri, Moridekayi aramubwira ati bamaze kwandika ivyete kandi umwezi wa 12 tugiye guhonywa twose, atataruko
vinginevyo wa kutusaidia ni wewe.
uwo kudufasha ni wewe.
Ndio maana wakati Bwana anakutia sehemu, huo unajua umewekwa ile sehemu kwa nini.
Nico gituma umwami agushize ahantu, menya ko ushizwe aho hantu kubera iki, menya ko hari impamvu umwami yagushizaho.
Ujue kuna maana gani Bwana kuweke hapo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haukuwekwa hapo bure.
Ntushizwaho kubusa.
Anamwambia Esther, sasa nilikuambiaga usijitambulishe.
Aramubwira Esiteri ati rero nakubariye ati ntuzokwimenyekanisha, ariko igihe cyo kwimenyekanisha ni iki, isaha yo kwimenyekanisha ni iyi, iminota yo kwimenyekanisha ni iyi.
Muda wa kujitambulisha sasa ndo huyu. Saa ya kujitambulisha ndio hii. Dakika za kujitambulisha ndio hizi. Mwambie mfalme kwamba tunaangamia, tunakufa.
Ati bwira umwami yuko tugiye guhona dupfuye,
Kwa sababu walikuwa kwenye singa moja.
kubera bari bahuje inama, bari bumba amwubaha.
Walikuwa kwenye singa moja. Maana Hadasa ambaye ni Esther alimwambia mfalme, alimwambia Mordekai, Mordekai, nitaendaje mbele ya mfalme?
Esiteri yabariye Moridekayi ati nogenda gute imbere yiwe, ntarampamagara kandi ngiye imbere yiwe atarambuye atagoroye inkoni azonyica, bazonyica.
Nina siku hajaniita, na nikienda mbele yake kama hakunyoosha fimbo wananichinja. Wananichinja. Akaambia, sikiliza, hautachinjwa.
Atumviriza ntibazokwica.
Nataka uelewe, usipoinuka muda kama huu,
Shaka kutahura udahagurutse igihe nk'iki ntiwibaze ngo wowe uzokira, ati ngo wowe uri inyuma, uri mu nzu y'umwami ntuzokira.
usifikiri wewe utasalimika eti kwa sababu uko kwenye nyumba ya mfalme. Hautasalimika. Akamwambia.
Aca aramubwira, hanyuma aravyumva atumviriza, ndagusavye ikintu, nimugende rero ubwire Abayuda bose bagira iminsi 3 baje mu masengesho.
Baadaye akasikia. Akaambia, sikiliza, na kuomba jambo. Nenda sasa, waambie Wayahudi wote wafanye siku 3 wenye kwenye mafungo. Nataka kuambia siku zina maana.
Shaka kukubwira iminsi ifise icyo isigura, iminsi zifise ikintu cyose gifise.
Zina maana. Kila jambo lina maana. Ukisikia siku 40, miezi 40, miaka 40, saa 40, kila vina maana.
Umvise iminsi 40, amezi 40, imyaka 40, amasaha 40, ibyo byose bifise icyo bisigura.
Ndio maana ukitazama hata Biblia inakwambia baada ya siku 40 nini kilichofanyika?
Ati nyuma y'iminsi 40 habaye uku, Yesu yiyereka abigishwa biwe.
Yesu akajionesha kwa wanafunzi. Siku 40 kwa anajionesha.
Inyuma y'iminsi 40 yiyerekana.
Haikuwa bure, ni vitu vyenye vinapangiliwa, vinaeleweka.
Ni ibintu bigenda birategurwa kandi bizwi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni mwanzo wa miezi kwetu.
Amen. Ni itanguriro ry'ukwezi, itanguriro ry'ukwezi yafate gose, kuko hariya imbere shaka kumenya hariyo Amani, hariyo Abameleki bari hariya imbere.
Siashike sana, kwa sababu huko mbele nataka ujue kuna Hamani, kuna Waamaleki wako huko mbele. Tukielewa huko tutashinda kwa pasenti nyingi.
Nitwatahura tuzonesha hariya imbere kandi ku manota menshi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nataka uelewe.
Shaka kutahura.
Akawaambia, waambie Wayahudi wote wafunge siku 3, na mimi hapa nilipo nafunga siku 3,
Arabwira ati bwira Abayuda bose bisonzesha iminsi 3, nanje ahandi nzokwisonzesha iminsi 3, hanyuma ngende imbere y'umwami ibizoba bibe.
kisha nitaenda mbele ya mfalme, litakalo kuwa na liwe. Kwa sababu Esther alikuwa na hekima.
Kubera Esita yari afise ubwenge, bariya bose bo mu rugo rwiwe yabafashe neza, arabagirira neza, arabafata neza kugeza aho bamukunda.
Wale wote wa nyumbani mwake aliwashika vizuri, akawadekesha, anawafanyia vizuri mpaka wakampenda. Na wanampenda hawajajua kabila yake.
Kandi baramukunda ntibaramenya n'ubwoko bwiwe.
Inafika sehemu walishampenda sana na hawawezi kurudia nyuma.
Bamaze rero kumukunda rwose kandi badashobora gusubira inyuma.
Anawaambia sasa, mnajua Wayahudi wanataka kuangamizwa wote, na mimi mnayeniona niko Myahudi.
Arababwira ati murazi Abayuda bagira bicwe bose, nanje mumbona, nanje ndi Umuyuda.
Mnajua nikitolewa hapa na nyinyi mtatolewa.
Murazi ko ninakugwa ngaha namwebwe muzokugwa ngaha.
Sasa tuombe siku 3 ili nende nimwambie mfalme.
Reka dusenge iminsi 3 kugira nje kubwira umwami.
Wakajitoa wote na moyo mmoja.
Baritanga bose barasenga.
Mordekai akawaambia Wayahudi, wakafanya siku 3 wako kwenye kilio, wana majonzi, maana alienda akawaambia panabakia siku chache.
Morodekayi abwira Abayuda bagira iminsi 3 bari mu mosozi, kuko yarababwiye hasigaye iminsi mike, iminsi mike,
Siku chache. Maana kura imefanyiwa
kuko ubufindo bwakozwe amezi 12, amezi 11 ntibaronse inyishu.
miezi 11, 11 hawakupata jibu. Wanaingia kwenye mwezi wa 12 kupiga kura inawaonesha ni huyu huyu mwezi.
Baronse mu kwezi kwa 12, bagize ubufindo burabereka ati ni uku kwezi.
Na siku ya kuangamizwa ni tariki 13.
Kandi n'umunsi wo guhonywa ni tariki 13.
Sasa naomba ninyi nyote,
Ndabasavye mwese, ikintu cyanyu cyose kizokwaka, tuje mu masengesho, twinjire mu mafungo, kandi twitange imbere y'Uhoraho.
kila kitu chetu kitanyang'anywa, twende kwenye maombi, tuingie mafungo, halafu tujitoe mbele za Bwana. Wakaingia kwenye mafungo, wakaanza kuomba.
Batangura gusenga.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Sikia nikwambie, ndio maana usifungi kwa kila jambo tu.
Umva ndakubwire, nico gituma ntupfa kwisonzesha umwanya wari wo wose.
Unaangalia uzito wa jambo,
Uraraba uburemere bw'ikintu, ukavuga ati ngaha iki kintu ntitanze ntibishoboka.
halafu unasema hapa hiki bila kujitoa kwa mafungo haiwezekani. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sikia mwenda mbinguni, nataka uelewe.
Umviriza wowe uja mu ijuru, ndashaka kutahura.
Wakafunga na Esther akafunga.
Barisonzesha na Esther arisonzesha, umwami atagira amakuru ko umwamikazi ariko arisonzesha.
Mfalme hana habari kama malkia yuko kwenye kufunga, hajui. Mordekai siku zote yuko mbele ya mlango wa mfalme, lakini yuko kwenye mafungo.
Morodekayi iminsi yose yari imbere y'umuryango y'umwami, ariko ari mu masengesho yo kwisonzesha.
We unataka ukifunga kila mtu ajue kama umefunga.
Wowe ushaka niwisonzesha umuntu wese abibona.
Mnajua niko kwenye mafungo.
Ati murazi, ati je ndi mu masengesho, ati ndi mu mafungo.
Niko kwenye mafungo. Sio matangazo, mafungo.
Oya, si ibintu bamamariza.
Acha kumtangazia ibilisi.
Oya, reka kwamamariza Satani.
Ukimtangazia ibilisi mafungo yako,
Niwamamariza Satani amafungo yawe,
atakuja na yeye afunge pamoja na wewe.
azoza nawe afunge nawe.
Unajua hicho kitu?
Mwisonzesanye, azoza kugira mwisonzeshe mwese.
Atakuja mfunge wote. Sasa utakuwa kwenye mafungo na iko anakuletea mawazo.
Uri mu mafungo, niwamubariye arazi ko uri mu mafungo, nawe acaza kugira mwisonzeshe mwese.
Si mnafunga umemwambia? Si anajua kama uko mafungo. Sasa na yeye anakuja mfunge wote. Ni kweli tuko tunafunga, lakini ukumbuke ulifanya kosa.
Atego turiko turisonzesha, ariko wibuke wagize ikosa, wari kubanza kubonana na naka hanyuma ubandanye.
Ungekuwa ulianza kuonana na fulani kwanza, halafu uendelee. Ni kweli, ngoja nikaonane naye kwanza.
Ati ego nukuri, reka nje kubanza kubonana nawe, ukagenda kubonana nawe, umwanya ukaguherana,
Unaenda kuonana naye. Ndio halafu muda unakuishia. Unakuja kujikuta siku 3 umefunga, mawazo yote yalikuwa nyumbani, mawazo yalikuwa huku na kule, na haukufaidika chochote.
ukaza gusanga iminsi itatu wisonzesheje, ivyumviro vyari muhira, vyari hirya no hino, kandi ntacyo bungutse, ntacyo bungutse.
Haukufaidika chochote. Unasikia mtu anakuambia nimetoka mbele za Bwana.
Umuntu akakubwira ati navuye imbere y'Uhoraho, yakubwiye iki?
Amekwambia nini? Hata neno moja.
Ati nta n'ijambo na rimwe.
Je, mtu unaweza kwenda mbele za Bwana ukatoka hivi hivi?
Umuntu ashobora kuja imbere y'Uhoraho ukasohoka uku nyene, ivyo birashoboka?
Inawezekana hilo?
Ati ivyo ntibishoboka.
Haiwezekani. Kwa hiyo ulijitangazia, Ibilisi akasikia, akaja mfunge naye, na yeye akusaidie hilo tatizo lako.
Wariyamamarije, Satani aravyumva, araza kugira mwisonzeshe mwese, nawe agufashe ico kibazo cawe, niwe yagushize mu bibazo, none aje kugufasha ico kibazo kibohoke.
Yeye ndo anakuingiza kwenye matatizo, sasa anakuja kukusaidia hilo tatizo lifunguke. Litafunguka hilo?
Kirabohoka?
Haliwezi kutoka.
Oya, ntikivaho.
Tuko pamoja?
Ndiyo,
Esther wakafunga.
Esther arisonzesha, nimba ari uguhona mpone,
Akasema kama ni kuangamia niangamie, kama ni kufa tangi hapo, hata nikibaki tutakufa tu. Bwana Yesu atusaidie.
nimba ari ugufa mfe, kandi na kare nimba naho nosigara turapfa.
Ndipo walibaki wakafunga.
Baca barisonzesha.
Siku wanafikiria,
Iminsi bashikiriwe,
Hamani anasema siku zimefika.
Hamani aravuga ati iminsi yashitse rero,
Sasa karamu imefanyiwa
umunsi mukuru wakozwe kandi nahamagawe jewe.
na nimeitwa mimi, lakini huyu Mordekai,
Ati uyu Morodekayi, uyu munsi mukuru nzowukora yamaze bashiraho igiti cyo kumumanika imuhiriwe.
hii karamu ya pili nitaifanya kisha kuwa ametungikwa. Wakatia mti wa kumtungika nyumbani kwake. Nataka kukwambia kama tulivyoambiwa na nakwambia tena, wewe hauko mtu wa kawaida.
Shaka kukubwira kandi nk'uko twabwiwe, wewe nturi umuntu asanzwe.
Mwambie jirani yako hauko wa kawaida.
Bwira uwo mwicaranye, wewe nturi umuntu asanzwe, wewe nturi umuntu asanzwe.
Wewe sio wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hauko wa kawaida.
Wewe nturi umuntu asanzwe.
Wewe kwa ajili yako mbingu zitafunguka, Bwana atainuka akuangalie nini tatizo lako.
Kubwawe ijuru rizokuguruka, umwami azohaguruka akurabe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya! Araba ikibazo cyawe.
Atainuka kwa ajili yako.
Azohaguruka ku bwawe.
Ndio maana ukiona wanakuinukia, wanakuinukia, wao usishituki.
Niwabona baguhagurukiye bakaguhagurukira, wewe ntibigukange.
Kukuinukia kwao ni kukufungulia tena kupanuka kwako.
Kuguhagurukira kwabo ni ukukugurura imiryango, kukwagurira.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa basi, siku zimefika.
Rero iminsi ishitse,
Hamani hana raha.
Hamani atamunezero, kandi Esther yakoresheje ubwenge.
Na Esther ametumia hekima. Hekima ametumia.
Ubwenge yakoresheje,
Anawaita waje kwenye karamu.
arabahamagara baze mu munsi mukuru.
Tizama huyu mwanamke wa hekima.
Raba uyu mugore w'ubwenge budasanzwe.
Bwana wangu we.
Yesu we.
Wamama wote wangekuwa hivyo,
Abamama bose bari kuba gutyo.
kwa kweli sijui dunia ingekuwa namna gani.
By'ukuri sinzi ingene isi yari kuba imeze.
Sijui ingelikuwa namna gani.
Sinzi ingene isi yari kuba imeze.
Anatumia hekima sio kwa ya kawaida.
Akoresha ubwenge budasanzwe.
Anamwalika mfalme na Hamani.
Arahamagara umwami na Hamani.
Lakini wewe na yule na yule
Ariko we nuriya nuriya na jewe niwe ari kumutumira.
hungemwalika. Kwa sababu hungeona nimwalikeje adui yangu?
Wari kuvuga ati none notumira nte umwansi wanje?
Acha nimwalike mfalme, nimkirimie, alafu nimwambie.
Reka mpamagare umwami hanyuma nce ndabimubwira.
Kumbe wewe hujui eti kumtendea mema adui yako ni sawa na kumtia makaa ya moto kichwani.
Kumbe wowe ntubizi, gukorera neza umwansi wawe ni nkaho umushize amakara y'umuriro ku mutwe.
Haleluya!
Amen.
Unayaamini hayo?
Mbega urabyizeye?
Kwa hiyo mtendee mema
Mugirire neza ni kubw'inyungu yawe.
ni kwa faida yako wewe. Yale ambayo Esther alifanya
Biriya Esther yakoze nivyo vyatumye Hamani aca arafukwa imbere y'umwami, kuko yavuze ati mwami, atumviriza, ati mbabarira, ati mbabarira, ati jewe umbona ngaha namaze kugugwa, na jewe n'abantu banje bose n'ihanga ryanje n'ubwoko bwanje twaguzwe.
ndio ilipelekea Hamani akafunikwa hapo hapo kwa mfalme. Maana alisema, mfalme, sikiliza, samahani, kama samahani, mimi unayeniona nimeuzwa, na mimi na watu wangu wote na taifa yangu na kabila langu tumeuzwa. Tumeuzwa.
Mwaguzwe, mwaguzwe nande?
Tumeuzwa na nani? Tumeuzwa na huyu hapa, huyu yuko hapa.
Mwaguzwe n'uyu, uyu nyene, uyu nyene niwe yatuguze.
Ndio ametununua. Amewanunua.
Yabaguze, yabaguze gute?
Amewanunuaje? Ametuua.
Yatwishe.
Afadhali basi tungekuwa hata na thamani kidogo, lakini tumeuzwa tuangamie, tuwawe wote.
Basi twari kuba tunafise n'agaciro na gatoya, ariko twaguzwe, twicwe twese,
Tuwawe wote.
twicwe twese.
Wakati anasema tuwawe wote, amani ndani ya moyo linagonga ka.
Akivuze ati twicwe twese, amani mu mutima pa.
Kumbe na huyu ni Myahudi.
Kumbe n'uyu n'umuyuda, n'umuyudakazi.
Ni Myahudi.
Kumbe n'uyu n'umuyudakazi ataca gifise ahindura, yacerewe,
Na hana venye atageuza tena. Tayari alishachelewa. Hakuna vya atageuza.
ntavyo ari buhindure.
Amefanyaje?
Yagize gute?
Ameandika barua na vimeshasambazwa pote.
Yanditse ivyete kandi yamaze kubisanzaza hose, Abayuda bose bicwe, nanjye ndi umuyudakazi.
Wayahudi wote wauawe, na mimi ni Myahudi mfalme. Kumbe malkia ni Myahudi.
Kumbe umwamikazi n'umuyahudikazi niwe ankoreye ibyiza byose ibi.
Ndio maana ananitendea mema mengi. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Wamama muwe vizuri.
Abamama nimubeho neza.
Vina thamani. Hivi unafikiri Esther angekuwa na tabia mbaya mbaya kwa mfalme?
Ubu kweli Esther yari kuba afise ingeso mbi ku mwami?
Je, kuna lenye mfalme angemsikia?
Mbega hari ico umwami yari kumwumva?
Lakini tabia zake nzuri.
Ariko ingeso ziwe nziza, ati vy'ukuri bagira bice Abayuda, na Moridekayo yafasha nkaba muzima, nawe n'umuyahudi,
Sasa kweli wanataka kuwa Wayahudi. Na ule Mordekai mwenye alinisaidia mimi nikawa mzima, na yeye ni Myahudi ndiyo. Nani huyu we?
kandi nuwe n'uyu umwami aragenda ashavuye, arazenguruka, arazunguruka.
Mfalme akatoka na kasirika. Anazunguka. Anazunguka. Mtu kama kisha kunaswa na shetani ni wa shetani tu.
Iyo umuntu yamaze gufatwa na Satani aba uwa Satani gusa.
Yeye mfalme yuko anazunguka, badala ya kujikunja jiombee msamaki vyake vyake, akaenda tena kupiga magoti kwa malikia, akaongeza kosa juu ya lingine.
Umwami akizengurutse, ahubwo yokwisabira imbabazi kwiwe, aca agenda gufukama ku mwamikazi, yongera ikosa kurindi,
Kosa juu ya lingine.
yongera ikosa kurindi.
Manake wanataka kuninyang'anya na mke naye.
Atugira unyake n'umugore, atugira unyake n'umugore, ati ni mu mufuko uyo.
Wanataka kumninyang'anya. Mfunikeni huyo. Akawa amefariki.
Aba baramwishe, aba baramwishe.
Akatoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami adufashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa kawaida.
Wewe nturusanzwe, wewe nturusanzwe.
Sio wa kawaida. Aliandaliwa.
Yari yateguriwe,
Ya kwamba auawe Mordekai,
Yoko bokwica Moridekayi,
lakini kuonekana kumbe ni Myahudi, ni Myahudi.
ariko biboneka n'Umuyahudi, n'Umuyahudi.
Kumbe hakuna lingine la kufanya, ni kuangamiza wote walituuia familia yetu hao.
Nta kindi cyo gukora ni uguhonya bose. Baratwiciye umuryango, turabica, baca bategura kubica.
Tunawaangamiza, wakapanga kuangamiza. Kumbe kuna watu wasioweza kuangamizwa.
Kumbe hari abantu badahonywa.
Unaelewa hayo? Mwambie jirani yako, wewe sio wa kuangamizwa.
Uratahuye ivyo? Bwira uwo mwicaranye tubone uri uwo guhona.
Utaangamia kwa saa ya Bwana na hautaangamia, unakwenda juu.
Uzopfa kandi ntuzohona, ariko uzoduzwa hejuru ku isaha y'umwami.
Hauangamii.
Ntuzohona.
Mtumishi wa Bwana, umesikia mengi ambayo mengi yametokana na mama, mpaka wanamlaani kwa namna namna namna, lakini anasema harudi nyuma na wala hafi.
Mukozi w'umwami, mwumvise byinshi byavanye kuri nyina wiwe, kugeza aho bamuvuna mu buryo budasanzwe, ariko avuga ati sinzosubira inyuma kandi sinzopfa.
Je, si yuko hai mpaka leo?
Mbega ntari muzima gushika iyi saha?
Jamani, si yuko hai?
Ndiyo, ahubwo arakora igikorwa kugira n'abandi babohoke.
Badala yake sasa anafanya kazi ili walio wengine wafunguke. Ndio maana Bwana amemleta hata huku.
Nico gituma Yesu yamuzanye no ngaha.
Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Sikia mlokole, tunaanza mwaka.
Umva wewe wakijijwe, turatanga uyu mwaka, mwaka warangiye, twebwe dutanguye mwaka ukwezi kw'imfura, umunsi ugira 14 ku mugoroba kugeza 21, iyo misi yose tuzoza imbere y'umwami, tumenye icyo umwami avuga.
Mwaka umekwisha. Sisi tunaanza miezi. Tunaanza miezi. Siku ya 14 jioni mpaka siku ya 21, siku zote hizo jioni tutakuja mbele za Bwana. Tujue Bwana anasema nini. Sijui kama unanielewa.
Sinzi ko mubitahuye.
Tujue Bwana anasema nini.
Tumenye icyo umwami avuga, kubera hariya imbere shaka kutahura hari Abimeleki.
Kwa sababu huko mbele nataka uelewe kuna Waamaleki. Tulipita jana, tumetoka Misri tunaenda Kanani na tumevuka kabisa.
Twaciye tuzenguruka ejo tuvuye muri Egiputa tugiye i Kanani, kandi twambutse kabisa.
Lakini ujue kuna Waamaleki.
Ariko umenye hari Abimeleki, umenye na Agagi ariwe mwasi wawe.
Ujue kuna Agagi na ni adui wako. Tuko pamoja?
Ndiyo, wiyubare, ntuzotakaze, wiyubare, wimenye ico urico.
Kuwa makini, usipoteze. Kuwa makini ukijua wewe ni nani. Narudi kusema kuwa makini ujue wewe ni nani.
Subiye kuvuga, wiyubare, umenye ico urico.
Narudi kusema kuwa makini ujue wewe ni nani.
Kandi subiye kuvuga, wiyubare, wimenye ico urico, umenye ico wahamagariwe, umenye ico wahamagariwe.
Ujue chenye uliitiwa. Ujue chenye uliitiwa. Usifikiri uliitiwa tu kuja kanisani saa unataka,
Ntiwibaze ko wahamagariwe kuza mu rusengero isaha ushakiye,
sio chenye uliitiwa.
sivyo wahamagariwe.
Na haukuitiwa ukae tu kwenye hivyo viti siku zote miaka yote.
Kandi ntiwahamagariwe ngo ugume ku ntebe imyaka yose.
Kunayo kazi.
Urafise igikorwa, urafise igikorwa.
Kunayo kazi. Esther kaambiwa ulifikia ufalme kwa muda kama huyu ili uokoe taifa, na Wayahudi wakapona.
Ese arabwirwa ati washikiriye ubwami mu gihe nk'iki kugira ukize ihanga, n'Abayahudi barakira.
Na wewe yamkini utafikia madaraka kwa ajili ya Burundi ipone.
Na wewe kumbure uzoshikira gutwara kubw'Uburundi bukire.
Utafikia sehemu ambayo yamkini hapakuwa pako ili kusaidia Burundi.
Kumbure uzoshikira ahantu ahatari iwawe kugira ufashe Uburundi.
Burundi iokoke, Burundi ipone.
Burundi ukizwe, Burundi ikizwe.
Unayaelewa?
Urabitahuye?
Unayaelewa?
Ndiyo, ndiyo.
Unayaelewa? Haikuwa injili.
Ntibwari ubutumwa, sinzi ko wabitahuye.
Sijui kama ulielewa. Labda umefikiri ni injili ya siku zote.
Urashobora kwibaza ko ari ubutumwa bwa misi yose, ariko si ubutumwa, ariko ni ukumenyeshwa, ni ukumenyeshwa, ariko uramenyeshwa.
Haikuwa injili. Ni taarifa ulikuwa unapewa. Ni taarifa ulikuwa unapewa. Sasa ukiwa mwenye ufahamu, mwenye masikio ya kusikia, alisikia.
Ufise ubwenge, ufise amatwi yo kumva, ufise amatwi yo kumva yumvise.
Alisikia.
Promover TV, a home of testimonies.